Oh yes. E bwana, hebu jipige kifua kwa taratibu kujipa hongera kufika mpaka sehemu ya 90. Kuna watu tulioacha sehemu ya 20, kuna wengine walikata tamaa sehemu ya kwanza tu, kuna wengine walikata tamaa sehemu ya 50, lakini wewe kufika sehemu ya 90 inaonyesha kwamba una nguvu ya nishati ya mbingu na ardhi. Ni swala tu la kujua namna utakavyoziamsha hizo nguvu zako. Mungu akubariki sana kwa uvumilivu wako mpaka sehemu hii ya 90. Na ninashukuru sana msikilizaji kwa uwepo wako kuungana na mimi mpaka dakika hii. Asante sana msikilizaji. Naomba nione like pamoja na comment kwa wewe ambaye huwezi kuiacha hii simulizi mpaka tufike mwisho. Sasa tulipoishia sehemu ya 89, tuona kwamba wana vijana wanaingizwa vitani katika mashindano ambayo inabidi wapambane na wabakie watu 100. Kwenye hao mashindano ni kwamba mnawekwa katika ulingo mmoja mkiwa wengi na mnachanganyikana. Kisha mnapigana wenyewe kwa wenyewe, huku binafsi ukihakikisha hautoki nje ya ulingo wala kupoteza fahamu kwa kupigwa na mwenzako. Kwa sababu kwenye huko kushindana hauruhusiwi kuua, wanaruhusiwa tu kumfanya mtu kupoteza fahamu. Kwa wanajeshi nadhani wanafahamu kuna sehemu ukishikwa shingoni msikilizaji, ama ukipigwa sehemu fulani hivi kwenye kichwa na kuna mshipa fulani ukipigwa tu unapoteza fahamu. Maskari wanafahamu sana huo mshipa. So kwa sababu unapigania ile kubaki, kwa hiyo unaruhusiwa kutumia hila yoyote ile itakayokuwezesha kutokupigwa na wenzako. Iwe ni kwa kwenda kushirikiana na mtu mwenye nguvu au kumsaliti mwenzako, as long as tu kwenye ulingo mbakie watu 100. Cha msingi katika watu 100 watakaobaki ndani ya ulingo, basi inabidi uhakikisha kwamba upo sehemu ya hao watu. Kwa hiyo hii tunaweza tukaita ni survival style warfare. Kwa hiyo tunasonga mbele msikilizaji, tukumbuke kwamba kwenye hao watu wanaopigana kuna wale vijana wa Hamza ambao aliwapeleka kwenda kwenye mafunzo. Sasa tunasonga mbele msikilizaji. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Basi bwana, watu waliondoka kwenye ukumbi huo na kurudi hostel kwa ajili ya kupumzika na kusubiria pambano la kesho. Majaji na wale wanajeshi wengine pamoja na viongozi wa serikali waliondolewa kutoka eneo hilo chini ya ulinzi mkali na kwenda katika maeneo yao kwa ajili ya kupumzika. Muda ule Afande Simba alisogea hadi upande wa Afande Musiba alipokuwa na kisha akasema kwamba bro, umemuona sasa yule mtoto? Unafanana naye sana. Baada ya kuongea hivyo, Afande Msiba alikuwa ni mwenye sura ya kutetereka na alizidi kuwa mkali mara baada ya kuulizwa swali hilo. Basi kwa ukali akasema ya kwamba iwe nimemuona au sijamuona, hilo wewe halikuhusu kabisa. Akasema kwamba kwa nini ingawa ni vigumu kumueleza Hamza kilichotokea, lakini damu ni nzito kuliko maji. Na baba pia anaonekana ku. Afande Msiba akasema jambo la pili. Anaongea Afande Msiba sasa akimkatisha Afande Simba kuongea, akimwangalia kwa macho makali. Akasema kwamba mimi Msiba nina mtoto mmoja tu ambaye ni Herman na amezaliwa na shemeji yako. Mengine hayanihusu maana siyatambui. Afande Simba akasema basi sawa bwana, wewe ndiye boss, hivyo una kauli ya mwisho. Anaongea Afande Simba huku akubali kushindwa. Afande Msiba akauliza kwamba huyu Herman kaenda wapi? Simba akasema alikuwa hapa hapa tu muda huo tu, kaelekea wapi tena huyu mwanaharamu? Tumemfanya kuwa jaji ili awe karibu na viongozi wengine wa kijeshi, lakini sasa ameanza tena tabia zake bwana. Msiba akasema kaka, isije akawa ameenda kumtafuta Hamza hapa, inabidi nimtafute haraka sana bwana. Sema haina haja bwana, hata kama ameenda kumtafuta hakuna kitakachomtokea. Si wewe uliniambia kwamba huyu mtoto hana uthubutu wa kutufanya madui? Simba akasema kwamba bro, hupaswi kabisa kumchukulia kawaida huyu mtoto. Tayari amewashinda magwiji wanne na kuua baadhi yao. Mmoja wao ni Santa Orlando mwenye levu ya mgandamizo na ukamilifu wa nafsi. Levu yake ni sawa na ya kwako. Msiba akasema kwa hiyo vipi sasa Wanajeshi wa kimagharibi tangu lini wakawa na mbinu bora za kimapigano? Uwezo wao ni wa kujipachika tu, si wa kujitafutia. Ndio maana wanajivalisha magwanda ya chuma kila mara.
Afande Simba akasema kwamba ndio najua, likija swala la mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi, wanajeshi wa kimagharibi hawana nguvu kama sisi. Lakini inawezekana Hamza hana nguvu kuliko sisi, ila ana watu wengi nje ya nchi wanaomfuata. Alafu pia anamiliki jeshi lenye wapiganaji wa viwango vya juu sana, kiasi kwamba ni vigumu kwa mtu yeyote kuamini. Nchi nyingi zinataka kumfanya mshirika wao. Tukianza kumkasirisha ni kama tunawapa nafasi watu wa nje kumchukua. Sawa, ni nchi yote inaweza kumchukua, lakini je, vipi kama ni Magedon? Msiba akasema, sidhani bwana kama anaweza kufanya kitu kama hicho bwana. Simba akasema, kama ni hivyo basi sisi tunapaswa kujiuliza, je, asili yetu inamtambua? Afande Msiba akasema kwamba Simba. Afande Msiba kwa sauti yake tena ikiwa chini lakini yenye msisitizo, Afande Msiba akasema kwamba kumbuka, huyu mtoto hakupaswa kuzaliwa. Hata kama amezaliwa hapaswi kabisa kuhusishwa na familia yetu. Achana na hizo fikra za ulimwengu wa kufikirika. Anaongea Afande Msiba kisha akaondoka. Afande Simba alishia kuvuta pumzi ndefu. Kisha mara moja akamuita mlinzi wake na kumpa maagizo ya kwamba nenda kamtafute Herman popote pale alipo, kisha urudi unijulishe anafanya nini. Naam, Hamza na Yulia waliambatana na vijana wao na kuwapeleka hadi kwenye hosteli zao. Ukweli ni kwamba kwa Tambwe na wenzake walikuwa na nia ya kufanya mafunzo kidogo, lakini kwa upande wa Hamza walikuwa wamechoka kabisa. Yulia kwa upande wake alipanga kushughulikia masuala ya kampuni yake kwanza. Alikuwa kwenye kituo cha utafiti kwa muda mrefu, hivyo hakuwa amejihusisha kwa muda na masuala ya kibiashara. Hamza kwa upande mwingine alihisi kwamba akiwa katika maeneo ya milimani yenye mandhari nzuri kama hayo, ingekuwa ni hasara kukaa tu ndani ya chumba chake. Aliona lazima atembelee sehemu nyingine ajionee mandhari ya eneo hilo. Hivyo basi alimlazimisha Yulia kwa nguvu kutoka naye matembezini. Yulia akasema kwamba si mawe, miti na mito tu, kuna kipi cha kuangalia? Yulia aliuliza hivyo huku akishuka ngazi. Kauli yake hiyo ilimaanisha kwamba mandhari ya uoto wa asili na jiografia havikuwa na maana yoyote kwake. Hamza akasema ya kwamba shida sio kuyaangalia tu, jambo muhimu ni mtu anayeangalia naye. Yulia kimoyomoyo akasema kuna kitu hakipo sawa. Basi wakiwa wameshaondoka eneo la majengo, mwanaume na mwanamke waliwapita kwa hatua za haraka. Hamza alikuwa amehisi uwepo wao muda mrefu tu, lakini hakutaka kuliepuka hilo makusudi. Zaidi ya hayo, hakutaka kabisa kuonana na huyo mwanaume. Basi sauti ikasikika kwamba una mke nyumbani lakini bado unacheza na wanawake wengine. Wewe sio mtu mzuri kabisa. Ni kijana mtanashati aliyekuwa na muonekano wa maringo na kiburi. Nyuma yake alikuwa Berda, binamu yake, ambaye alikuwa akimfuata kila mahali na kwa sasa alikuwa akimwangalia Hamza kwa tabasamu. Yulia yeye aliishia kuchezesha kope tu. Alijua Herman ni jaji, hivyo akaamua kuvumilia. Hamza akasema kwamba vipi, mifupa yako imeshapona au unataka nivunje mengine? Aliongea Hamza kwa utulivu tu. Kauli hiyo ilimfanya Herman sura yake kuwa ya hasira zaidi, akikumbuka kipigo cha kudhalilishwa alichopata siku ile. Hata hivyo hakuwa tayari kuendelea kuvumilia. Akasema ya kwamba Hamza, acha kujigamba sana. Hata kama kwa sasa unaweza kunishinda, hiyo ni kwa muda tu. Kipaji nilicho nacho si cha kawaida. Nakumbuka hapa sio daa. Ukijifanya mjanja na kuhakikishia utakufa kifo kibaya sana. Aliongea Herman kwa sauti nzito. Hamza akasema, hey, hilo ni juu yako. Hamza hakutaka kuendeleza mazungumzo na bwana huyo. Alimshika mkono Yulia na kuendelea kutembea kuelekea geti kuu la kambi hiyo. Walipopita karibu na Berda, Hamza alimwangalia. Alikuwa amevaa nguo nzuri zaidi kuliko kawaida, na kwa kiasi alikuwa amejiweka kama mwanamke kamili. Vazi hilo halikuonyesha tu umbo lake zuri, bali pia lilimpa silika ya kujiamini na kumfanya aonekane mrembo zaidi. Kama isingekuwa kwa alama aliyozaliwa nayo usoni, msichana huyo angekuwa mpinzani mkubwa kwa Yulia kwa uzuri. Ndio hivyo tu. Hamza huku akitabasamu akasema ya kwamba umebadilika na umekuwa mrembo. Berda alionekana kufurahi. Alikuwa amefuata ushauri wa Hamza. Alinunua nguo mpya na vipodozi. Licha ya hivyo, hakuna mtu hata mmoja aliyegundua mabadiliko hayo Hata Herman hakugundua, Hamza peke yake ndiye aliyemsifia. Sabaida kwa sauti ya chini huku akitabasamu akasema kwamba asante sana Mr. Hamza. Kushukuru huko kulimkasirisha Herman aliyekuwa pembeni kiasi cha sura yake kuanza kutuna kama unga wa ngano uliochanganywa na maji. Ghafla alimshika Berda kwa kola ya shati lake na kuongea kwa hasira akasema kwamba umekuja huku kwa ajili ya kutaka kumuona, si ndio? Haya, ondoka. Ongea kwa sauti ya juu huku akimsukuma kwa nguvu. Berda alikuwa msichana dhaifu sana. Asingeweza kabisa kuhimili nguvu za Herman na namna kikatili alivyomsukuma, alijikuta akipiga kelele pale alipoanza kuanguka. Hamza alikuwa mwepesi wa kushtuka, kwani pale pale alidaka mkono wa msichana huyo aliyekuwa karibu kudondoka na kumvuta upande wake. Ni katika muda huo ambapo Berda aliyedhani kwamba alikuwa karibu kudondoka alijikuta ghafla akiwa mikononi mwa mwanaume mwenye misuli migumu na imara. Kutokana na kibanio chake cha nywele kuwa kulegea, nywele zake zilirudi nyuma kwa kasi na kufanya uso wake kuonekana wazi, pamoja na alama aliyozaliwa nayo. Berda akiwa na macho makubwa yaliyojaa unyevunyevu, alimwangalia Hamza kwa mshangao. Walitazamana kwa sekunde chache na kwa mara ya kwanza msichana huyo aliweza kuona sura ya Hamza kwa ukaribu zaidi. Hata hivyo hakugundua mabadiliko yoyote machoni mwa Hamza, yalikuwa bado ni yale yale, akionyesha kutoathiriwa na muonekano wake. Papo hapo aliziba uso wake kwa mikono yake na kugeuza kichwa chake pembeni. Kisha akaongea kwa sauti ya chini ya kwamba asante sana. Hamza alimsaidia kusimama vizuri. Kisha akamgeukia Herman kwa macho aliyojaa kejeli. Akasema ya kwamba naona unachoweza ni kuwanyanyasa wanawake tu, si ndio? Kama kweli una uwezo basi pambana na mimi. Herman akasema, kwa hiyo nadhani siwezi. Ni kwamba kulionekana hali ya wasiwasi machoni mwa Herman, licha ya kuonekana kujeruhiwa kihisia, maneno ya Hamza yalizidi kumchochea. Hamza hakuongea zaidi. Alimwangalia Herman kwa utulivu, lakini macho yake yalibeba ujumbe mzito. Kwa namna Hamza alivyomwangalia ilimzuia kabisa Herman kuchukua hatua yoyote. Alijua kwamba kama angetoa shambulizi, basi Hamza angemshambulia kwa nguvu zaidi, pengine hata kumjeruhi kabisa. Alikuwa na hofu ingawa hakutaka kukubali hilo mwenyewe. Basi Hamza akasema, vipi, mbona umesimama tu au unaogopa? Unachoweza ni kupiga wanawake tu, si ndio? Herman alikuwa na hasira kiasi kwamba alihisi kama angetapika damu, lakini mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Alishindwa kusogea kabisa. Basi sauti kutoka nyuma ilisikika ikisema kwamba Herman, unataka kufanya nini? Herman aligeuka ghafla na pale pale akaachia nguvu ya nishati aliyokuwa amekusanya. Akasema, ah, mjomba. Mtu aliyefika ambaye Hamza na Yulia walimtambua mara moja alikuwa ni Ahmadi Karume, yule bwana aliyekuwa ametangaza sheria za mashindano ya siku ya kesho. Nadhani utakuwa unakumbuka msikilizaji. Ehe, jamaa akiwa na muonekano tulivu uliobeba hali ya kujiamini, alisogea karibu na kuongea kwa sauti ya kiongozi. Akasema ya kwamba hii ni kambi ya Malibu, ni eneo muhimu la kijeshi, sio mahali pa fujo au malumbano. Kama kuna kinyongo kati yenu mnaweza kumalizana nje ya kambi. Herman akasema, nimekuelewa Afande Karume. Alivyosema hivyo, kisha pale pale kabla ya kuondoka alimwangalia Hamza. Akasema kwamba Hamza, nimekuja kukuambia mimi ndio jaji, hivyo unapaswa kuwa na heshima unaponiona. Mara baada ya kuongea hivyo, aliondoka huku akiwa bado hajaridhika. Beida aliishia kuaga Hamza na Yulia, kisha akatoa heshima zake kwa Afande Karume na kuondoka akimfuata Herman. Sasa Yulia akauliza kwamba imekuwaje akawa adui yako, eh? Usiniambie kuna kitu kibaya anachopanga kufanya. Hamza akasema, he, wewe unaogopa nini? Ni sehemu ya majaji, hivyo maamuzi hayapo juu yake. Yulia akasema kwamba ni kweli, lakini yule msichana anashangaza sana, licha ya kuonekana kunyanyasika, lakini bado anamfuata tu. Sasa hata Hamza pia alikuwa akijiuliza hilo. Hata hivyo swala hilo halikuwa tatizo lake. Alijiambia lazima kuna sababu ya Berda kuwa karibu sana na Herman licha ya kuonekana ananyanyasika. Hata hivyo muda huo alichojiuliza zaidi ni kwa nini Afande Karume amekuja mpaka hapo. Basi Hamza akauliza kwamba kuna jambo lolote unataka kuongea afande? Aliuliza Hamza mara baada ya kugundua afande huyo alikuwa akimwangalia sana. Ilikuwa ni wazi kwamba bwana huyo alikuwa hapo kwa ajili ya kuongea naye. Sasa akasema kwamba ni kweli hauna ishara yoyote ya kuwa na mafunzo ya nishati. Ni kama binti yangu alivyosema, mwili wako wote umejaa maajabu.
Hamza akauliza, binti yako ni nani? Yule mzee akajibu kwamba anaitwa Sulea. Utakuwa unamfahamu kwa jina la Nyakasura. Aliongea yule mzee. Hamza alionekana kushangazwa na taarifa mbili. Kwanza kwamba bwana huyo ni baba wa Nyakasura, na pili kwamba Nyakasura alikuwa na jina lake halisi, aliitwa Sulea. Sasa mzee Karume akasema kwamba Sulea amekuongelea mara nyingi sana, ingawa hataki kukubali mbele yako, lakini anaonekana kuvutiwa sana na wewe. Hata mimi najua mambo kadhaa kuhusu wewe kutoka nje ya nchi. Unaonekana kuwa kijana mdogo sana, ila mafanikio yako ni makubwa. Hamza akauliza kwamba kama binti yako anavutiwa na mimi, vipi kuhusu wewe? Mzee akasema, mimi ni mzee tu, na ninavyofikiria ni tofauti na nyie vijana wa sasa. Ila angalau binti yangu tokea mdogo mpaka sasa, wewe ndiye mwanaume wa kwanza kumzungumzia mbele yangu bila aibu. Hamza akasema kwamba nimefarijika. Nadhani napaswa kumshukuru Nyakasura kwa ukarimu wake. Aliongea Hamza akilazimisha tabasamu. Mzee akacheka akasema, haina haja ya kuwa serious hivyo, isitoshe unastahili sifa ulizonazo. Aliongea kwa akionekana kuangalia mazingira, kisha akaendelea kusema kwamba kuna watu wengi sana hapa, sidhani kama ni eneo sahihi la kuongea. Hamza akasema, kwani bado kuna kingine unataka kuongea na mimi? Mzee akajibu, kijana, mimi Ahmad Karume ndiye makamu mkuu wa mashindano haya. Naweza kukuzuia kutoka na huyo mwanamke kulingana na sheria za jeshi. Basi bwana, licha maneno hayo kuwa ya serious, sauti yake ilikuwa ya upole kiasi cha kufanya iwe vigumu mtu yote kumkatalia. Hamza alijisemea kwamba inashangaza mwanaume mwenye haiba ya upole kama huyu kuwa na mtoto mapepe mapepe kama Nyakasura. Hata hivyo alihisi huenda huo ulikuwa ni muonekano wa nje tu, pengine bwana huyo alivaa maski la tabasamu. Hamza akasema, sawa Jaji Karume, basi twende huko unapotaka kuongea. Mzee alicheka akasema, unaweza kuniita Mzee Karume tu. Isitoshe wewe na binti yangu ni marafiki, uliokoa uhai wake, hivyo shukrani zangu kwako. Hamza hakujali sana, hivyo alishia tu kutingisha kichwa. Yulia aliyekuwa pembeni alishia kumwangalia Hamza tu kwa macho yenye maana fulani, jambo lilomfanya ajihisi kuwa na hatia. Basi walitoka nje kabisa ya geti la kambi hiyo, na Afande Karume alimwambia Hamza watumie mafunzo yao kukimbia waende mbali zaidi eneo hilo. Hamza aliishia kumbeba mgongoni Yulia, kisha walianza kusafiri kwa kuruka, na ndani ya muda mfupi tu waliweza kufika katika eneo la mwinuko. Lilikuwa ni eneo la mlima lililozingirwa na msitu, huku sauti za maporomoko ya maji zikiendelea kusikika. Sasa Afande Karume akasema kwamba nadhani hapa panafaa, ni eneo pana kidogo. Aliongea, alikuwa amesimama na kumwangalia Hamza. Hamza upande wake alishia kumweka chini Yulia, na kisha akasema kwamba Mzee Karume, kama una jambo la kuongea ongea tu. Sasa muda huo huo, ghafla Mzee Karume alibadilika. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana. Alianza kufunikwa na nguvu nyingi za nishati ya mbingu na ardhi na kumfanya aonekane kama anaungua kwa moto. Miale hiyo ya moto ilimkumbusha Hamza nguvu zile zile ambazo Nyakasura alikuwa nazo pia. Sasa Afande Karume akasema, chukua hiyo. Afande Karume pale pale alirusha shambulizi la moto wa Kiphonix akimlenga Hamza. Hamza hakuhisi nia yoyote ya mauaji kutoka kwa mzee huyo. Alijua alikuwa akifanya hivyo kwa lengo la kumchokoza tu ili washindane. Hivyo pale pale alimsukuma Yulia mbali, huku yeye akijiegemeza upande mwingine na kuacha shambulizi lile la moto wa nishati kutua juu ya jiwe na kuacha alama nyeusi. Hamza pale pale macho yake alipata ufumbuzi. Moto wa mzee huyo haukuwa na nguvu kubwa kama ule wa Nyakasura, kwa sababu Nyakasura alikuwa na uwezo wa kuyeyusha jiwe. Lakini kwa kuangalia kimantiki, ilionekana uwezo wa mzee Karume ulikuwa wa juu zaidi kuliko wa Nyakasura. Hivyo alijiuliza nini kinaendelea. Sasa mzee akasema, mbona unakwepa? Nimesikia kutoka kwa Sulea kuwa unatumia mwili wako kabisa kukinga. Nataka na mimi nione. Aliongea na pale pale akatoa shambulizi lingine la nishati ya moto uliokuwa ukizunguka kama tairi hewani. Moto ule unaozunguka ulimsogelea Hamza kwa kasi kubwa. Awamu hiyo Hamza hakukwepa, badala yake alifatua kiganja cha mkono wake kama vile anasukuma na kusambaratisha ringi lile la moto. Baadhi ya moto ule baada ya kugusana na mkono wa Hamza haukuwa na madhara yote kabisa. Mzee akasema kwamba oh, ni kama nilivyoambiwa. Inaonekana mwili wako una mafunzo makali sana, na inaonekana uwezo wako wa mafunzo umefikia level za juu za uelewa wa kawaida na kufikia daraja ambalo umeweza kugundua maajabu ya uhusiano wa mbingu na ardhi, na unaweza kutumia nguvu za ulimwengu bila ya kuzimiliki. Aliongea, kauli ile ilimshangaza Hamza. Pale pale alijiambia ni kama ambavyo alikuwa ametarajia. Watu wa familia kubwa kama hiyo lazima wawe na taarifa za kutosha. Ilionekana wazi mzee huyo alishajua kuwa Hamza alikuwa na uwezo wa kutumia nishati za mbingu na ardhi bila ya kuwa na umiliki wake wa moja kwa moja. Hata hivyo, kupitia maneno yake ni kama alikuwa akithibitisha jambo kubwa kwamba katika ulimwengu huu kuna nguvu zaidi ya zile za kiroho. Ni kwamba asilimia kubwa ya wavuna nishati walichokuwa wakizingatia ni kukusanya nguvu nyingi za kiroho ili kuweza kuiwianisha miili yao na nguvu za mbingu na ardhi. Nishati za mbingu na ardhi ni sawa na mfano wa umeme wa jua, yani solar energy. Zile paneli za sola zinatengenezwa kwa malighafi ya ardhini na kisha zinatumia mwanga wa jua kutengeneza umeme. Sasa chukulia uwezo wa kiroho wa mtu kama betri ya kuhifadhia umeme wa jua, kwamba kabla ya kufikiria kuvuna nishati lazima kwanza ufikirie namna ya kuzitunza, na hapo siri yake kuua ni nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho unazipataje? Nguvu za kiroho ni sehemu ya nguvu za ndani ya mtu ambazo anazaliwa nazo, lakini hawezi kuzitumia kwa sababu ni kama zimefungwa. Na ili kuweza kuzitumia ni sasa mpaka uanze kufanya vitu kama tahajjud. Wengi mnafahamu tahajjud, eh? Mnaita nini? Meditation. Ni wachache wanaojua mambo haya ya siri ya ulimwengu. Unaweza kuona mtoto amekaa kama kakobe, amekaa kama kachura, kamesimama tu, yuko pembezoni mwa maji utulivu, anapiga tahajjud. Unamwona ni kama zombie fulani tu hivi, haelewi, anapoteza muda. No. Si hayo tu, kuna yoga na mambo mengine. Ufunuo unaopata ndio unakutengenezea namna ya kubadilisha nguvu za asili na kuwa nishati. Na hapa ndio sasa naweza kuita mbingu na ardhi au paneli za sola na jua. Hiyo ni mbinu ya kawaida ya mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi ambayo ndio msingi mkuu watu wanaofuata. Lakini sasa upande wa Hamza, yeye yupo ndani ya msingi ule ule lakini kwa namna ya tofauti. Yaani ni sawa na kusema yeye ni betri na paneli za sola kwa wakati mmoja. Hamza mara baada ya kuona upande mwingine hakuwa na mpango wa kuendelea kupigana, aliuliza ya kwamba Mzee Karume, ingawa naona uwezo wako ni mkubwa, lakini kwa nini moto wako hauna nguvu kama aliokuwa nao Nyakasura? Mzee akajibu ya kwamba swali unaloliuliza linahusiana na siri ya ukoo wetu. Hamza akasema, oh, kumbe. Basi sawa, isitoshe nauliza kawaida tu kutaka kujua, ila kama huwezi kunijibu ni sawa pia. Hamza hakutaka kujua maana alikuwa na hisia pengine ni kutokana na karama. Afande Karume alishia kumwangalia Yulia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema ya kwamba nitawaambia tu, maana we na Yulia sio watu wa kawaida. Isitoshe pia umeokoa maisha ya binti yangu, hivyo kwa namna moja ama nyingine lazima tutakuja kuwa na ukaribu hapo baadaye. Kwa hiyo kweli ni kwamba sio kila mtu anaweza kuamsha nguvu ya moto kwenye mwili wake. Kiuhalisia haijawahi kuwezekana ndani ya miaka mingi sana. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akijawa na shauku zaidi. Hamza akasema, lakini wewe si ndio baba mzazi halisi kwa Nyakasura na amerithi damu yako? Kwa nini uwe na yani, kwa nini kuwe na utofauti kati yenu? Mzee akajibu ya kwamba kumiliki na kuamka kwa nguvu ni vitu viwili tofauti. Ni sawa na mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. Mnaweza kujifunza mbinu moja lakini wote mkapata ufunuo tofauti, huku wengine wakishindwa kabisa kupata ufunuo. Kwa ufupi, ukoo wetu wote tuna damu zinazofanana ambazo ni za moto. Wengine ndio kama hivi angalau tuna uwezo, huku wengine hawana kabisa. Lakini ndio hivyo, damu yetu ndio nguvu yetu. Sisi ukoo wa Karume tuna damu ya uzao wa moto. Hivyo kimsingi watu wote wa ukoo wetu wana damu ya Kiphoenix. Lakini katika miaka 100 ni baba yangu na Sulea walioweza kuiamsha. Kuhusu mimi, ingawa ni baba mzazi, bado sijaweza kabisa kuamsha damu yangu. Ni kwa kiasi fulani naweza kuitumia kwa kutengeneza ama kwa kutegemea zaidi mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. Lakini damu halisi na uwezo wa kuweza kuingia kwenye moto na kuzaliwa upya, hiyo sina. Aliongea mzee. Sasa Hamza alionekana kuelewa na alijiuliza kumbe ipo hivyo. Ilionekana kulikuwa na gap kubwa sana kati ya kuzaliwa na uwezo na kuamsha huo uwezo. Hamza pia aliona jambo hilo lilikuwa na mantiki. Vinginevyo si familia hiyo ingekuwa na uwezo wa kila mmoja kuwa na uwezo kama Nyakasura, kutawala nchi au dunia kabisa. Kufikiria hivyo, hata Hamza alijiuliza, yule Herman ana damu gani? Na je, ameweza kuamsha uwezo wake kamili uliopo kwenye damu yake au ni kidogo tu kama ilivyo kwa baba yake Nyakasura? Basi Hamza akasema kwamba mzee Karume, vipi kuhusu koo nyingine? Ni damu gani walizozaliwa nazo? Mzee Karume akasema, sidhani kama unauliza koo nyingine au ni kwa sababu nataka kujua kwa undani familia ya Afande Simba. Hamza mdaule alishia kutoa tabasamu la uchungu mara baada ya mtego wake kugundulika. Hamza akasema, hapana, nataka kujua tu kila kitu. Mzee akasema, mimi siwezi kuongea sana. Kuongea kuhusu familia nyingine sidhani kama ni jambo jema kwa mtu kama mimi kufanya. Basi Hamza alishia kutingisha kichwa na kuona ni sahihi. Isitoshe zilikuwa siri za familia nyingine, hivyo angeonekana kama mbea fulani hivi. Basi mzee akasema kwamba ukweli ni kwamba sababu ya kutaka kuja na wewe mpaka hapa ni kuona kama alichoongea binti yangu ni sahihi. Nimejionea kuwa ni kweli huna nishati zozote kwenye mwili wako, lakini una nguvu kubwa. Ila naomba nikuulize swali. Unamwonaje binti yangu Sulea? Hamza alipouliza swali hilo kidogo alishtuka. Hata yule aliyekuwa nyuma yake alionekana kukunja sura kidogo, huku akimwangalia Hamza kwa hali ya uchokozi. Hamza akili yake ilicheza. Swali hilo lilikaa kimtego sana, hivyo alisita kabla ya kujibu. Hamza akasema kwamba nadhani mzee Karume, uwezo wako wa kufundisha na kulea ni mkubwa mno. Nyakasura ni mdogo lakini ana uwezo mkubwa, lakini vile vile tabia yake si mbaya. Mzee akasema kwamba oh, kweli? Kama ni hivyo unadhani binti yangu anakufaa? Aliuliza mzee Karume. Hamza alijikuta kakama. Kisha pale pale akajibaraguza kwa kucheka akasema kwamba mzee wangu unajua kutania kweli kweli. Nyakasura ni gwiji wa hadhi na pia aliyebarikiwa uzuri, kwa nini asifae kwa mtu yoyote? Mimi nadhani ndio ambaye simfai. Mzee akasema, oh, kwa hiyo haumfai binti yangu? Hamza akasema, ndio mzee. Si unanitania tu kwa kuniuliza hivyo? Mzee akasema, kama ni hivyo kwa nini nisichukue nafasi hii kama baba mzazi kufanya maamuzi ya binti yangu kuolewa na wewe? Aliongea mzee Karume akiwa na hali ya kuridhika. Hamza alijikuta akipaliwa na mate mengi na kutabasamu kwa uchungu kabla ya kujibu. Hamza akasema, mzee acha kutania. Mzee akasema, huu si utani. Binti yangu tayari amefikisha umri wa kuolewa, lakini anadharau kila mwanaume tunayempendekeza, hususan ndani ya kabila letu. Kulingana na sheria haiwezekani akaolewa na mtu wa makabila mengine kwa ajili ya kuzuia damu zisichanganyike. Bila kusahau Sulea ni binti yangu kipenzi. Hivyo kumtafutia mwanaume mwenye vigezo ambaye si wa ukoo wetu nadhani ndilo suluhisho kwa sasa. Kwa sababu umemsifia binti yangu na kusema anafaa na pia unaona ana tabia nzuri, sidhani kama una sababu ya kumkataa kumuoa. Aliongea mzee Karume huku akiwa na tabasamu. Hamza pale pale alijua ameingia kwenye mtego wa maneno wa mzee huyo. Ilikuwa dhahiri kuwa alimpenda sana Nyakasura, kiasi kwamba inaonekana anaogopa kumlazimisha kuolewa na mwanaume asiyempenda. Ila swala la kumuoa Nyakasura ni kitu ambacho Hamza hakuwa amewahi kuwazia. Sasa Hamza alicheka akasema, mzee Karume, mimi mbona nishaoa muda mrefu tu, eh? Ila nashukuru sana kwa kuniona kama mkwe ninayefaa. Mzee akasema, hilo sio tatizo bwana, eh? Imani yetu inaruhusu binti kuolewa kama mke wa pili, na pia hatujali kama utakuwa na wanawake wengine. Asili ya kabila letu ni kawaida mwanaume kuoa hata wanawake 20 bwana. Hivyo hata mabinti tunaruhusu waolewe na mwanaume aliyekwisha kuoa. Unajua Hamza, najua rembo ndio ugonjwa wako. Mwanaume kuwa na tabia hiyo sio jambo la kuaibika bana. Ni ujuzi pia. Kama wapo tayari kukubali wenyewe. Katika ulimwengu wa kawaida wa ambao connection ni kitu muhimu, unaweza kuwa na wasiwasi, lakini kama utaungana na familia yetu hutakuwa na wasiwasi huo tena. Mara baada ya kusema hayo, alimwangalia yule aliyekuwa pembeni, akatabasamu kidogo, kisha akasema kwamba kwa mwanamke mwenye heshima kama Kanali Yulia, kama akiwa sehemu ya familia, sidhani kama kutakuwa na tatizo.
Au unasema uongo Yulia? Yulia kwa sauti ya ukauzu kidogo akasema kwamba mimi nashirikiana naye tu. Swala la kuoa ama kutokuoa halinihusu kabisa. Mzee akaseka. Mzee alicheka akasema, kama ni hivyo basi hakuna shida. Aliongea mzee huyo akionekana kufurahishwa sana na jambo hilo. Hamza alijikuta akikosa la kusema. Aliona Yulia alikuwa kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Kilichomshangaza zaidi Hamza ni jinsi gani mzee Karume alikuwa tayari kumuozesha binti yake kwake licha kujua kwamba Hamza alikuwa tayari ameoa. Akajiambia kwamba kama baba wakwe wangekuwa kama huyu mzee, mambo angekuwa mukide mukide sana. Mambo angekuwa yente yente. Mambo angekuwa murwe murwe kama dragon wa wa. Basi hata hivyo bado kulikuwa na mengi asiyojua kuhusu Nyakasura na familia yake. Na zaidi ya yote kulikosekana hisia za msingi kati yao. Hamza alijua pia kwamba Regina asingeweza kukubali jambo hilo litokee kirahisi. Kasingeweza kukubali kabisa Kareji. Sasa akajiambia kwamba hata kama Nyakasura ni samaki mkubwa kwenye ziwa, siwezi kumvua na kisha kurudi naye nyumbani. Basi Hamza alisema kwamba asante sana mzee kwa pendekezo, lakini kwangu mimi nadhani kuendelea kuwa na ukaribu wa kirafiki na Nyakasura ni bora zaidi kuliko kuwa wapenzi. Nadhani sio bahati yangu, hivyo itakuwa vizuri tukiliacha hapa hapa. Hamza alikataa tena kwa heshima sana. Mara baada ya Hamza kusema hayo, uso wa mzee huyo ulianza kubadilika taratibu. Mzee akasema kwamba Hamza, umesema binti yangu ana tabia nzuri na anamfaa kila mtu, lakini unamkataa licha ya kwamba sijakuwekea masharti yoyote. Au yote ulioongea alikuwa ya uongo? Unatudharau sisi wa ukoo wa uzao wa moto, si ndio? Hamza akasema, mzee Karume, sijamaanisha hivyo. Siku zimebadilika. Kwa nini kubali maneno yako tu na kuamua kuoa? Kama ingetokea ni kwa makubaliano yangu na Nyakasura, hata kama usingesema ningekuwa naye tu. Lakini kwa sasa hakuna hisia zozote za kimapenzi kati yetu, tunaanzaje kuongea ndoa? Mzee alijibu kwa usizi akasema, hayo ni kama visingizio tu. Mwanaume na mwanamke wamezaliwa kupendana muda wowote. Ukimwoa binti yangu hautapata hasara yoyote. Hebu fikiria, Kwanza kuwa na mwanamke mzuri kama Sulea, binti mchanga ambaye hana mambo mengi, itakuwa fahari kiasi gani kwako? Kwa nini umkatae? Hamza akasema, mzee Karume, wewe ndio unaona hivyo, lakini mimi sina kingine cha kuongeza. Ukweli ni kwamba kuendelea kuzungumzia hili ni kumkosea heshima mke wangu na hata Nyakasura pia. Mzee akasema, wewe huogopi kukasirisha ukoo wetu? Hamza akasema, mwanaume wa kweli lazima awe na malengo, lakini aliyo ndani ya mipaka ya sheria zake. Ni kweli sipendi kuwa na uhasama na watu, lakini hili ni jambo linalokiuka msimamo wangu. Mzee Karume alimwangalia Hamza kwa sekunde kadhaa, kisha papo hapo akatoa kicheko cha nguvu akasema, safi sana, hakika binti yangu hakuwa na makosa. Hamza alijikuta kimya akijiuliza, ina maana huyu mzee alikuwa ananijaribu ama? Mzee yule alionekana tayari kuondoka, lakini kabla hajatembea zaidi alisema ya kwamba hili ndilo tatizo la kuwa baba na mama kwa wakati mmoja. Kuna muda inabidi ujitoe ufahamu tu. Kwa sasa nimeshajua kwamba binti yangu hakukosea kukuona wewe na nimeridhika. Hamza, mimi naondoka, ila ni matumaini yangu kwamba hapo baadaye kutakuwa na nafasi ya sisi kwa familia. Mara baada ya kusema hayo, mzee huyo aliondoka moja kwa moja kurudi kambini. Mara baada ya kuondoka, Yulia aliyekuwa pembeni hatimaye alisema ya kwamba inaonekana Nyakasura ni mtu wa kunyoosha maneno, lakini baba yake ni mtu makini mno. Hamza akasema, Bibi Yulia, hata wewe umegundua kuwa alikuwa akinijaribu? Yulia akasema, sina uhakika, lakini hisia zangu zinaniambia hajakutafuta kwa sababu tu anataka uwe mkwe wake. Hamza mara baada ya kusikia hivyo, hata yeye alikubaliana na hisia hizo. Kulikuwa na hali fulani usoni mwa yule mzee, kama mtu aliyekuwa anataka kusema jambo lakini akajizuia. Sasa Hamza alimuuliza Yulia kwamba lakini ulimaanisha nini kusema unashirikiana na mimi? Yulia akasema kwamba usichoelewa ni nini sasa, eh? Sisi sio wapenzi na pia sio mume na mke. Tunachofanya ni kuridhishana tu kimwili huku tukiwa na ushirikiano wa faida kwa pande zote mbili. Sasa nimekosea wapi? Hamza baada ya kusikia maneno hayo Alijikuta akitoa tabasamu la kutokuridhika. Aliona hii ni friend with benefits. Mnajulikana wote mmeoa, mwingine sijui hawezi kuolewa, lakini hisia zikipanda mnyandoane tu fresh, na mkimaliza hakuna cha baby I miss you nyo, hakuna. Tunamalizana huko huko safi, kila mtu anarudi mwepesi. Mapenzi hakuna. Ndio Yulia alichokuwa anamaanisha. Kwa muda wote aliokuwa na Yulia, alishazoea tabia yake. Mwanamke huyo alikuwa na mazoea ya kuongea mambo kinyume nyume. Angeweza kuonyesha ajali, kumbe moyoni anajali. Tena anajali mno. Hamza papo hapo alisogea na kumkumbatia Yulia kutoka nyuma. Yulia akasema, bwana unafanya nini wewe? Yulia alijikuta akihisi mikono ya Hamza ikianza kupoteza utulivu, na tayari alianza kumbusu kwenye shingo yake. Hamza akasema kwamba kwa sababu umesema tupo kwenye uhusiano wa kufaidishana tu na kuridhishana, sasa nataka kwanza uniridhishe kidogo. Sidhani kama tumewahi kufanya kale ka mchezo kwenye mazingira kama haya. Yule akasema kwamba hata kama tupo kwenye mahusiano ya kuridhishana, lazima na mimi nifurahie, kwa hiyo sitaki. Hamza akasema, hutaki tena? Aliongea Hamza huku akiendelea kuongeza utundu. Yule alijikuta akishindwa kujitetea. Katika mazingira kama hayo, alikuwa ni kama Piriton tu. Si muda mrefu pumzi yake ilianza kuongezeka na joto likampanda. Hamza baada ya kuona mrembo huyo akashalegea, papo hapo alimgeuza na kuanza kumchumu mdomoni. Mara baada ya kuanza kudendeka, wale hao hawakujali tena mambo mengine ya ulimwengu wa kawaida. Wakati miti ikiwapatia kivuli na upepo ukiwapooza, sauti za maporomoko ya maji zilikuwa kama wimbo wa kuamsha hisia, huku ndege wakionekana kama mashabiki wa kuhamasisha mchezo huo. Nusu saa mbele kwenye kijimlima hicho, ukichaa uliokuwa ukiendelea mahali hapo ulikoma. Hamza alivaa suruali yake huku akivaa kwa kujiachia juu ya jiwe bila kuvaa shati. Aliwasha sigara yake, kisha kwa raha zake akaangalia mandhari nzuri iliyokuwa mbele yake. Na kwa mkono mmoja alikuwa akichezea chezea nywele za mrembo yule aliyekuwa pembeni yake. Kulikuwa na hali ya aibu za kike usoni mwa mwanamke huyo. Hamza akasema, baby Yulia, unaonaje sasa ya mazingira? Yulia akasema kwamba acha kuongea na mimi, sitaki hata kusikia sauti yako. Aliongea Yulia huku akifumba macho akiwa na hali ya kuchoka. Hamza alimfinya kidogo mashavu Yulia. Yulia akasema kwamba kama unapenda sana wanawake, kwa nini usikubali kupewa na Nyakasura? Ni mwanamke mrembo na ni mdogo kuliko mimi. Hamza akasema, kwa nini unaniuliza swali la namna hiyo? Isitoshe sio kama napenda wanawake ama napenda mwanamke kwa kumwangalia tu. Hata kama ni mzuri kiasi gani, inawezekanaje kuwa naye bila hisia? Yulia akajibu, kama ni hivyo, je, tunazo hisia zozote kati yetu? Wewe hujui mimi ni mgonjwa na siwezi kupenda. Hamza mara baada ya kusikia hivyo, alimuinua Yulia na kumweka kwenye mapaja yake, akimshikilia kwa nguvu, akihakikisha hafurukuti. Hamza alimchapa mwanamke huyo vibao vitatu tena vya nguvu kwenye nyashi. Yulia akasema kwamba Hamza, unafanya nini bwana? Yulia alikuwa na aibu na hasira kwa wakati mmoja. Yaani kwamba amenipelekesha mpaka kutaka kunitoa roho alafu anaanza kunipiga. Hamza akasema kwamba unaniuliza maswali ya kijinga. Ndio maana nafanya hivi. Kumpenda mtu lazima uwe na hisia naye. Kwa nini usitumie ubongo wako wa mwanasayansi kufikiria vizuri? Yulia alishia kumwangalia mwanaume huyo usoni kwa macho yake mazuri, kisha akaangalia pembeni huku akibetua midomo. Akasema kwamba ubongo wangu ni kwa ajili ya kufikiria codes za ethics na nadharia zake za kifizikia. Hivyo sina muda wa kuanza kufikiria masuala ya kuumiza kichwa. Hamza akasema, hey, yani wewe kinachokusumbua ni ubishi tu. Hebu vaa nguo zako, kuna sehemu naenda mara moja. Yulia akasema, unaenda wapi? Hamza akasema, upande ule wa mlima. Mara baada ya kuongea hivyo, Hamza alianza kutimua kwa hatua kubwa, huku akiruka juu kama vile ni nyani. Ndani ya sekunde chache alikuwa tayari ameenda mita nyingi sana. Yulia aliishia kumwangalia kwa mshangao, hususan alishangazwa zaidi na spidi yake, kama vile kuna nguvu inayomsukuma. Sekunde chache baada ya kuingia msituni, alipotelea mbele ya macho yake. Basi Yulia kwa nguvu akasema kwamba Hamza, unafanya nini? Yaani umeniacha mwenyewe hapa. Lakini Hamza hakutoa majibu yoyote. Yulia aliishia tu kusimama na kuanza kuvaa nguo zake.
Dakika chache tu baadaye Hamza irudi tena kwa kasi ile ile na kutua mbele ya Yulia. Ni kama vile hakuondoka hata kidogo. Mikononi mwake alikuwa na shada la maua ambalo lilitosha kabisa kukaa kichwani mwa Yulia. Hamza alikuwa bado na sigara mdomoni, ikiendelea kuwaka taratibu. Hamza akasema, niliona maua fulani upande wa ule mti, kwa hiyo nimekutengenezea kishada cha kichwani hapa. Bibi Yulia, unaonekana kama vile ndio umetoka kupata kipaimara. Aliongea Hamza huku akicheka, na muda huo akatoa simu yake na kuanza kumpiga picha akimuonyesha jinsi anavyoonekana. Yulia alijikuta anatoka kwenye bumbuazi mara baada ya kuonyeshwa picha hizo. Alipeleka mkono wake taratibu kichwani akigusa ua hilo kama vile alikuwa akihofia kuliharibu. Yulia akasema, muone. Hamza akasema, ulidhani nitakuacha kwenye huu msitu mwenyewe? Yulia alishia kumwangalia tu Hamza kama mtu aliyekuwa amekasirika, kisha akatoa ua hilo kichwani na kuangalia maua hayo ambayo yalionekana kumvutia. Akauliza, ni maua gani haya? Yananukia vizuri. Hamza akasema, ni maua mazuri kweli kweli. Ngoja nikuelezee, haya njano yanaitwa mrembo, haya pinki yanaitwa maringo, haya mengine tutayaita kiunonyigo, haya mekundu. Yule akasema, we ishia hapo hapo. Yulia ijapokuwa hakutaka kuendelea kusikiliza, lakini mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda mbio sana. Hakujua kwa nini, licha ya kwamba Hamza alikuwa akiongea kama mlevi, bado alihisi akili yake ikimzunguka. Hamza akasema kwamba kuhusu maana ya maua haya si muhimu. Muhimu ni kwamba najua nakupenda na pia naamini unanipenda. Hivyo hisia zetu ni za kweli na hilo linatosha. Yulia licha kusikia hivyo alionekana kuwa kawaida tu, na aliishia kuitoa simu yake na kuanza kujipiga selfie na kumfanya Hamza kumwangalia kwa kushangaa, maana ni kama mara yake ya kwanza kwa Yulia kuanza kujipiga kwa staili hiyo. Sasa huku upande mwingine wa kambini, Afande Karume ndiye kwanza alikuwa amefika na alikuwa akisogelea geti la kuingia kambini hapo. Ile anaingia kabisa, alijikuta akigeuka kulia kwake na pale pale aliweza kumuona mwanaume mzee hivi aliyekuwa na masharubu usoni. Alikuwa amevalia kanzu na mkononi alikuwa ameshikilia ushanga ambao alikuwa akiuzungusha zungusha. Alikuwa pia na pete kama tatu vidoleni hivi. Makadirio ya umri wake yalikuwa kati ya miaka 40 hivi. Sio hivyo tu, alikuwa na hali fulani usoni ambayo ni ngumu sana kuielezea haraka haraka. Yaani ni kama mtu ambaye alikuwa mbali kihisia, lakini kwa wakati mmoja akili yake ikawa yani ikiwa ndani ya eneo hilo. Sasa Afande Karume aliongea kwa kimsogelea yule bwana upande wake akasema ya kwamba, oh, Mjema, sijakuona mchana, nilidhani umeenda matembezini bwana, ndio maana ukakosa kuhudhuria kikao. Mjema akajibu ya kwamba nilikuwa nikikusubiria hapa kaka, nilikuona ukiondoka na watu ambao siwafahamu, sasa nikawa najiuliza umeenda wapi. Afande Karume akasema, kuhusu hilo binamu ni kwamba binti yangu hivi karibuni alishiriki kwenye operation maalum ya kijeshi chini ya kitengo cha Maribu, na kidogo kuna aliyotokea na kupelekea bwana mmoja anayeitwa Hamza kumsaidia. Hivyo nilikuwa nikimshukuru, sikujua kama uliniona bwana. Mjema akasema, oh, kumbe usije kunidhania tu vibaya bro, mimi nilikuona kwa bahati mbaya. Sasa akasema kwamba hakuna tatizo bwana Mpwa, mimi kuna mambo naenda kushughulikia kwa ajili ya mashindano ya kesho, nadhani tutaonana kesho. Mjema akasema hakuna shida, wewe kaendelee na kazi, tutaonana kesho. Aliongea bwana yule aliyevalia kanzu akiwa katika hali ya upole. Punde mara baada ya Afande Karume kutoweka, tabasamu lililokuwa kwenye sura ya Mjema lilipotea pale pale, huku kwa wakati mmoja akiangalia upande wa msituni ambako ametokea. Muda huo akiwa katika hali ya kuwazia, sauti ilimuita kutoka nyuma yake na kumfanya kugeuka. Alikuwa ni Herman aliyeambatana na Berda, ambaye alionekana kukimbia mara baada ya kumwona mzee huyo. Herman akasema kwamba kumbe mjomba umeshafika, nilikuwa nikikusubiria. Aliongea Herman na kumfanya Mjema kutabasamu huku akimwangalia. Akasema ya kwamba Herman, habari za siku nyingi bwana, kumbe na Berda umekuja naye. Muda huo Berda alimwangalia baba yake kwa macho kutokujiamini. Berda akijitetea akasema kwamba baba, usije ukasirika, nilimuomba binamu kunileta na mimi nione mashindano yanavyofanyika. Akasema ya kwamba kama binamu yako ndiye aliyekuleta, kwa nini nikasirike bwana? Aliongea huku kwa wakati mmoja akimpotezea Berda na kumwangalia Herman kutoka juu mpaka chini. Akasema kwamba nilisikia umeumia, vipi hali yako ya majeraha? Herman akasema kwamba mjomba, yani bora hata umefika.
Kuna huyu bwana anayeitwa Hamza. Anaonekana kujifunza mbinu za ajabu hivi, na ndiye alinifanyia haya. Basi baada ya kuongea hivyo Herman, Mjema akasema ukweli ni kwamba nishamfanyia uchunguzi tayari huyu bwana. Herman akasema, oh kumbe, kwa nini sasa lakini yani kwa nini umeamua kumfanyia uchunguzi? Mjema akasema ni baada ya kusikia amekuumiza ndio maana nikaona nimfanyie uchunguzi. Herman, wewe usiwe na wasiwasi kabisa, mimi siwezi kuruhusu mtu akuguse. Huyu Hamza tayari nishafikiria mbinu ya kudili naye. Herman akasema, ah mjomba, ndio maana nakubali sana. Wewe ndio mtu pekee unayenielewa kuliko hata baba na Afande Simba. Yaani baada ya kunitetea wao ndio wananigombeza. Wanaonekana yani wazi wanamuogopa Hamza. Mjema akasema, ni kawaida hiyo kwa sababu huyu Hamza anaonekana kuwa na nguvu kidogo nje ya nchi, ndio maana wanakuwa hivyo. Herman akasema, sasa kuwa na nguvu nje ya nchi ndio nini yani? Sisi pia tuna nguvu hapa nchini. Mjema akasema, hehe, umeongea vizuri. Kwa ujasiri uliokuwa nao inawezekanaje huyu Hamza akuweze? Herman akasema, mjomba, wewe usiwe na wasiwasi. Yaani mimi nikishaweza tu kuamsha uwezo wangu na kuhakikishia huyu Hamza hataweza kushinda tena mbele yangu. Anaongea Herman huku akikunja ngumi kwa nguvu. Mjema akasema, nakuamini Herman. Tokea ukiwa mdogo ulikuwa ni na juhudi kubwa sana na pia kipaji chako ni kizuri mno. Huyu Hamza lazima kuna njia za giza anatumia. Ndio maana kwa muda anaonekana kama anakuweza, ila ukweli hakuwezi. Herman akasema, mjomba, yaani natamani hata yani ungekuwa babangu mzazi. Yaani unaonekana kuzielewa hisia zangu vizuri. Mjema akacheka akasema, usiongee hivyo Herman, usiongee hivyo kabisa. Baba yako anakupenda sana. Ni kwamba tu hataki kukubali. Ila usiwaze pia, wewe ndio mtoto wa pekee wa dada yangu, hivyo nakuchukulia pia kama mtoto wangu. Aliongea Mjema kisha alimshika mabega kwa namna ya kumtuliza. Akasema kwamba Herman, nina uhakika siku yoyote utakuja kumthibitishia baba yako uwezo wako na kuwa kiongozi mwenye nguvu jeshini. Herman akasema, kwa maneno yako mjomba ya kutia moyo, sina hofu tena. Huyu Hamza hajui tu ni mtu wa namna gani amemchokoza. Yaani mjomba, yaani wewe tokea mimi nikiwa mdogo, yaani uko vizuri sana na una msaada mkubwa mjomba. Yaani mpaka umeamua kufikiria namna ya kumdhibiti Hamza, hapo ndo umenifanya nikukubali zaidi. Huyu Hamza nataka muda wowote nimuone akifa. Mjema akasema ya kwamba kuna mpango kabambe nimeuandaa. Ngoja nikwambie mpango huu ninakuhakikishia utamfanya Hamza kuteseka sana. Herman akasema, hey, niambie mjomba huo mpango. Aliongea Herman akiwa na macho yaliyojaa shauku. Sasa msikilizaji, ila kuna watu wanajitafutia kufa hapa. Herman mara baada ya kuambiwa mpango wenyewe, macho yake alichanua huku kwa wakati mmoja akionyesha tabasamu la uovu. Akasema, ha mjomba, huu ni mpango mzuri sana mjomba. Kwa Hamza alivyo hawezi kabisa kuvumilia hili, na muda huo ndipo tutajua nini atafanya. Mjema akasema kwamba safi, hili limeisha sasa, mimi nitaondoka kuandaa kila kitu. Herman akasema, asante sana mjomba, mimi naelekea kuonana na baba kwanza, maana nimesikia katuma mtu kuja kunitafuta. Mjema akasema sawa, nenda. Herman pale pale aligeuka na kuondoka. Breda upande wake alionekana kusita kidogo, kisha akamwangalia baba yake na kuaga kabla kumfuata Herman, lakini pale pale alimsubirisha kidogo. Mjema akasema kwamba Breda, kaa karibu na binamu yako, usiongee sana na kumfanya akasirike, unaelewa? Breda alisha kumwangalia baba yake kwa macho yale yale yenye ukali, akihisi hali ya ubaridi kwenye mwili wake. Akasema, nimekuelewa baba. Mjema akasema, tokea ukiwa mdogo umekuwa mtiifu, naamini unajua cha kufanya. Aya, nenda sasa. Aliongea bwana huyo, kisha aligeuka na kuondoka kwa hatua ndefu. Basi Berda alihisi jasho likimtoka. Aliishia kujifuta na kisha akaharakisha kumwahi Herman. Akasema kwamba angalia unavyojichelewesha sasa. Hivi kwa nini unaendelea kunifuatafuata wewe? Yaani inaonekana baba yako mzazi amekataa kuondoka na wewe. Berda, unatia huruma sana. Yaani hata baba yako mzazi hakupendi? Huna thamani kabisa. Berda alishia kuinamisha kichwa chake chini huku akiwa amefunika uso wake na nywele. Kwa wakati mmoja alionekana kushika sketi yake kwa nguvu. Akasema kwamba nini? Mbona huongei? Au umekuwa bubu? Nipo kwenye mudi nzuri, hivyo usije tu kuniharibia. Anaongea huku akigeuza kichwa chake. Muda ule Berda alionekana kujikaza kijasiri, kisha akasema kwamba binamu, nadhani Si vizuri kukubaliana na anachotaka kufanya baba. Licha ya sauti ya Brida kuwa ndogo kama ya mbu, bado alisikika vizuri. Herman ambaye alikuwa ameanza kupiga hatua, mara baada ya kusikia kauli hiyo pale pale alisimama na kugeuka, akimwangalia msichana huyo kwa macho makali. Akasema, unamaanisha nini? Brida akasema, sidhani kama mpango wa baba ni mzuri. Binamu, nadhani itakuwa vizuri ukisikiliza ushauri wa baba yako na mjomba na kujikita kwenye mafunzo yako ukaachana na Hamza. Brida alipigwa kofi hilo. Hey. Herman alikuwa ameshampiga kibao cha nguvu Brida na kidogo tu adondoke chini. Yalikuwa ni machozi tu yalikuwa akionekana machoni mwake. Herman akasema ya kwamba wewe kahaba usiye na shukrani, usiniambie umeshampenda yule malaya mwenzako Hamza. Kama hao wanawake wajinga wajinga tu, mjomba ni baba yako mzazi, lakini bado tu unasema mpango wake sio mzuri. Amekwambia mpango wake ni mbaya. Yaani haumwamini baba yako mzazi, alafu unaanza kumtetea mtu ambaye ni hata una undugu naye. Brida, hata kama ulikuwa yatima na kulelewa na mjomba na si mtoto wake mwenyewe, kwa nini unakosa shukrani kwa mtu aliyekulea kwa zaidi ya miaka 20? Brida akasema, sio kama sina shukrani binamu, naomba unielewe. Namheshimu babangu, lakini nafanya haya kwa ajili yako. Herman alicheka akasema, unafanya kwa ajili yangu? Hamza ameniumiza yule mshenzi mpaka nikalazwa, lakini unataka kwamba nimezea hasira zangu. Hii ni kwa ajili yangu au unataka ni kuona mpaka siku Hamza akiniua ndio uone kuwa sasa ninachofanya ni sahihi? Kama unajihisi umekuwa kama hao wanawake wengine wanaomfuata mfuata, basi mfuate ukalale naye akunyandue vya kutosha. Brida akasema, sio, yani hapana, nakupenda wewe tu binamu. Brida ajitahidi kujieleza huku akilia. Macho yake yalikuwa yamejaa maumivu na moyo wake ukijihisi kana kwamba amevunjwa vunjwa. Herman akasema, hebu niachie ujinga wako mjinga wewe. Hata kama mimi na wewe hatuna undugu, mimi siwezi kupenda mwanamke mwenye uso wa mbuzi kama wewe. Ninayemtaka kumwoa ni Fiona. Na hata kama nitalazimishwa kukuoa, mimi siwezi kukugusa. Sitaki kuona tena. Usimfuatefate. Unaweza kwenda kumtafuta Hamza ukamwambia kuhusu mpango wetu. Ila hata akifahamu hataweza kufanya chochote. Mwanamke kilaza sana wewe. Ushaniharibia mudi yangu tayari. Ondoka. Herman aliongea kwa hasira nyingi huku akimsukuma Brida chini na kuondoka zake. Inaonekana hawa bwana ni mtu na binamu. Na nyama ya binamu inaonekana kulika. Na mpaka hapa tunaona kwamba oh, kumbe Brida ni kama yatima amelelewa tu. Sasa wazazi wake ni kina nani? Tusonge mbele. Na baada ya giza kuingia, Hamza alimchukua Yulia kurudi kambini. Ingawa Yulia alipenda maua aliyopatiwa na Hamza, lakini asingeweza kuyavaa kichwani na kufanya kila mtu kumuona, hivyo aliamua kuyashikilia mkononi. Hamza akasema kwamba bebe, unaonaje tukienda kula kabisa? Aliongea Hamza huku akigusa tumbo lake. Yulia akasema kwamba kula? Yaani unachojuaga ni kula tu, mimi sitaki kula. Kwa nini hutaki kula sasa? Au ndio unapunguza uzito? Chakula cha kule kantini sio hata kizuri na pia sina njaa. Ndio tatizo la kuwa na mtoto wa kishua na kuwa tajiri. Mbona chakula cha kantini ni kizuri mno? Wakati Hamza akiendelea kuongea na Yulia, aliweza kumuona msichana aliyekuwa amekaa kwenye kibweta akizibwa na maua akiwa katika hali ya mawazo. Brida, Hamza aliita mara baada ya kumtambua. Brida mara baada ya kusikia jina lake likiitwa, alijikuta akitoka kwenye mawazo kwa kukurupuka. Alipomwona Hamza na Yulia, haraka haraka alisimama na kuonyesha hali ya heshima. Hata hivyo, Hamza alipomwangalia mara moja tu, aliweza kugundua kuwa macho ya msichana huyo yalikuwa mekundu na yamevimba. Kulikuwa pia na alama usoni mwake. Una tatizo gani? Nani kakupiga? Hamza alisogea karibu. Ukweli ni kwamba alivutiwa na tabia ya upole ya msichana huyo, hivyo alitaka kuonyesha kumjali. Sio kwamba alimpenda kimapenzi, no, bali ule upendo ulitokana na tabia yake ya upole na kujishusha kwa kiasi. Hamza ndivyo alivyo, yani anapenda tu ni ile, yani anapojikuta kumpenda binti sio kimapenzi, ukute tu tabia jinsi alizo, tabia alizonazo binti ndio zinafanya Hamza kuwa naye karibu, lakini sio kimapenzi. Ila binti sasa wanaopendwa na Hamza ndio wanatengeneza mazingira ya Hamza wao kumula busoso. Basi Hamza alifananisha tabia ya Brida na Priscilla. Alichokosa Brida ni hali ya kujiamini tu. Yulia mara baada ya kuona hali hiyo alionekana kupotezea na kisha akaaga. Yulia akasema kwamba wewe nenda ukale chakula mwenyewe, mimi naenda kupumzika.
Aliongea Yulia. Ukweli ni kwamba hakwenda kupumzika tu, alikuwa anakwenda kuoga kuondoa janaba. Si unajua ametoka kule kunyanduliwa. Pia hakupenda kuongea na wasichana asiowafahamu. Lakini zaidi alishindwa kuvumilia kuona Hamza akimjali mwanamke mwingine mbele yake. Hamza kujali kumbembeleza Yulia aende kula naye. Hivyo alikaa pembeni ya Beida. Nini kimetokea? Afu kwa nini umekaa peke yako hapa na unalia? Hapana, niko sawa tu, usiwe na wasiwasi juu yangu. Aliongea Baida kwa sauti ya chini huku akigeuza uso wake pembeni. Hamza alishia kukunja sura na pale pale akatoa sigara mfukoni na kuanza kuivuta huku akigamia kwenye kibweta kile. Kulikuwa na upepo mkali na mara kadhaa watu walionekana kupita, lakini hakuna aliyejali kuhusu watu waliokuwa wamekaa kwenye kibweta. Baada ya kama dakika 10 hivi kupita, Baida alishindwa kuvumilia. Aligeuka na kumwangalia Hamza. Alikuwa na hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa, huku macho yake yenye maji maji yakiakisi mwanga wa taa za eneo hilo na kumetameta. Mr. Hamza, kuna tatizo? Hamza aliishia kutingisha kichwa tu huku akitupa kipisi cha sigara chini na kutoa nyingine. Hakuna. Kwa nini umekaa hapa muda wote? Kwa sababu mtu akiwa kwenye maumivu ni heri kukaa karibu yake bila kumuuliza chochote. Vinginevyo maumivu yatakuwa makali sana na atashindwa kuvumilia. Kama hutaki kuniambia kilichotokea, siwezi kukulazimisha. Ila kwa sababu unaonekana kuwa na huzuni, nimeamua kukupa kampani kwa muda. Mara baada ya kusikia kauli hiyo, macho ya Beida yalionekana kuchanua huku akishikilia sketi yake kwa nguvu. Mr. Hamza, kwa nini umeamua kunipa kampani ile hali hatujafahamiana kwa muda mrefu? Hatuna ukaribu wote kati yetu. Utakuwa umeishi kijijini kwa muda mrefu. Ina maana huwezi kumsaidia mtu kwa sababu hamfahamiani au hamna ukaribu. Wakati nikiwa mdogo, nishawahi kuishi kwa siku kadhaa kwenye kituo cha kulelea yatima. Na nikiwa pale, niliona watu wengi wanaofika kutoa msaada kwa watoto ambao hawajui. Hata sasa hivi huaga naenda pale kutoa msaada kwa watoto ambao siwajui. Au sipaswi kuwasaidia kwa sababu siwajui? Kuna watu wengi unaweza kuwasaidia njiani bila kuwafahamu. Walioharibiwa na magari, wazee wasiojiweza, vilema na wengine. Mimi na wewe tumekutana mara kadhaa katika hali zisizo za kawaida. Na sasa nimekuona huko mwenyewe unalia hapa. Ndio sikufahamu vizuri, lakini ndio kukuacha tu ulie peke yako bila kujali. Mr. Hamza, mimi na ubaya wangu wote huu wa sura niliokuwa nao, lakini bado upo tayari kunisaidia. Unaonekana kuwa mtu mzuri sana. Hili halina uhusiano na unavyoonekana. Isitoshe, hiyo ni alama ya kuzaliwa. Kwa nini unajiona kama umekosewa hivi? Uzuri wa mtu haupimwi kwa sura tu. Kuna watu wengi kwenye dunia hii wana sura nzuri, lakini wana mioyo mibaya sana. Kwako wewe ni tofauti, una moyo mzuri mno kuliko binamu yako huyo. Nashindwa kuvumilia kuona watu wazuri wakinyanyasika. Mr. Hamza, usimwongelee binamu yangu vibaya, hajawahi kuninyanyasa. Oh. Si ndiye aliyekupiga? Au kupigwa ndio kupendwa? Wewe umejuaje kanipiga? Kila kitu kinajionyesha. Isitoshe, yule Herman anaonekana kupenda kuonea wanyonge. Baida mara baada ya kusikia vile, alijikuta akinyamaza kwa muda. Binamu hakuwa vile mwanzo. Hamza aliposikia hivyo hakusema chochote. Alionekana kuashiria kuwa anataka kusikia zaidi kuhusu Herman wa mwanzo. Mimi nililelewa na babangu wa sasa baada ya familia yangu kunitelekeza. Licha kulelewa na baba anayenijali, lakini watu wengi hawakunipenda na walinyanyapaa kutokana na muonekano wangu wa kuungua usoni. Siku moja nikiwa mdogo nilienda kutembelea familia ya binamu yangu kwa mara ya kwanza. Kufika kule kulikuwa na watoto wengi ambao wengine walionekana kunishangaa, wengine wakinibeza kwa muonekano wangu. Kuna watu walionipiga na kunichukulia viatu vyangu ili niwafukuze, waanze kuniita majina mabaya na kucheka. Siku moja nikiwa katika hali kama hiyo, alitokea binamu yangu na kuwapiga watoto waliokuwa wakinichokoza. Herman wakati huo alikuwa mkubwa kwangu kwa miaka 3 na tayari ashaanza kuvuna nishati za mbingu na ardhi. Kutokana na familia yao ilivyo, mimi sikutarajia kama ataweza kunisaidia mtu kama mimi. Kwa ufupi, ni mara yangu ya kwanza mtu kunisaidia. Kuanzia siku hiyo nilipenda kuongozana naye kila alipoenda.
Na hakuna mtu yote aliyenicheka wala kunichokoza tena, kwa sababu nilikuwa karibu yake. Kwangu mimi, Herman ndiye mtu wa kwanza aliyewahi kunionyeshea ukarimu licha ya muonekano wangu. Najua simfai, lakini ili mradi nitamfuata popote pale, haijalishi ni machungu kiasi gani au nitachoka kiasi gani. Nipo tayari kuvumilia. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alishindwa kuamini kuwa Herman alikuwa na moyo huo. Alishindwa kuelewa kama Herman alimsaidia Brida kwa malengo mengine au kama kuna kitu kilimtokea hadi kumbadilisha. Hata hivyo, muda huo ndio alijua kuwa uhusiano wa Brida na Herman ulikuwa ni wa uaminifu wa kiroho zaidi, ambao ni ngumu kuvunjwa na mtu yote. Brida muda ule ule alisimama akafuta machozi yake na kutabasamu. Asante sana Mr. Hamza, asante. Moyo wangu umerudi baada ya kuongea haya. Mimi naondoka. Binamu yangu akiniona nipo karibu na wewe atatuelewa vibaya na kutokuwa na furaha. Naomba nikushukuru kwa kutokumuua binamu yangu siku ile. Mara baada ya kusema hivyo, msichana huyo aligeuka na kuondoka eneo hilo. Hamza aliishia kutingisha kichwa chake kwa masikitiko. Maana kwa kumsikiliza tu Brida alivyoongea, alizidi kumhurumia. Muda huo kabla Brida hajaenda mbali, alisimama na kugeuka nyuma kisha akasema, Mr. Hamza. Naam, kuna tatizo. Ni Brida alionekana kutaka kuongea kitu lakini akasita sita, akifurukuta kimya kimya kwa sekunde. Kisha mwishowe akasema kwa sauti ya usiri kidogo, na katika mashindano ya kesho unapaswa kuwa na utulivu na usikurupuke kufanya maamuzi. Na baada ya kuongea hivyo aligeuka na kisha akakimbia. Ni nywele zake tu ambazo hazikufungwa kwa kibanio zilionekana kucheza cheza. Msichana huyu alionekana kuwa mrembo mno. Hata hivyo, Hamza alijikuta akijawa na wasiwasi kwenye moyo wake. Aliona ni vigumu kwa Brida kusema kitu bila maana. Pale pale alijiuliza, au Herman kuna alichofanya juu ya mashindano ya kesho? Kutokana na hali ya tahadhari, Hamza alienda hadi hostel kujihakikishia kwamba hakuna kitu kibaya kilichowapata vijana wa familia ya Yulia. Mara baada ya kuwatembelea mmoja baada ya mwingine, aliweza kuona kwamba katika kila chumba vijana hao walikuwa busy na mazoezi. Ila alipofika kwenye chumba cha Tambwe hakumuona mara moja. Ila muda huo aliweza kuhisi mtu akisogea kutoka nje. Tambwe mara baada ya kumuona Hamza alimsalimia kwa heshima haraka haraka na akauliza kwamba kuna chochote ulichotaka? Hakuna tu, nilitaka kuona mnaendeleaje. Inaonekana ni wewe peke yako uliyekwenda kupata chakula cha usiku. Tambwe akajibu, ndio, nimeona itakuwa vizuri kujipunguzia wasiwasi, inaweza kunisaidia kupunguza presha ya kesho. Hamza akasema, yani kweli kujifunza kabla ya siku ya mashindano hakuleti faida kubwa. Utimamu wako wa akili ndio kila kitu. Mimi naondoka, unaweza kupumzika. Anaongea Hamza huku akimshika bega. Lakini kabla Hamza hajatoka kabisa, aliweza kumuona Tambwe akimfuata. Tambwe akasema kwamba Mr. Hamza, sikupata nafasi ya kuambia tunashukuru sana mimi na Salome kwa kutupeleka kwenye gereza la kuzimu. Hamza akasema ni kwa sababu sikuwa na muda wa kuwafundisha, isitoshe pia mmehatarisha maisha yenu. Sijawasaidia sana, mmejifunza kwa juhudi zenu wenyewe. Tambwe akasema lakini bila wewe sidhani kama katika maisha yangu ningewahi kujua kuna sehemu kama ile ambayo imenifanya kukua kimtazamo kwa haraka sana, kwa hiyo asante sana. Hamza akasema hebu acha kuwa serious namna hiyo bwana. Hatujapishana sana umri ujue. Tambwe akasema hata kama hatujapishana umri sana, lakini ni wazi kuwa umepitia maisha ambayo hatuwezi hata kuwazia. Hivyo wewe ni mkubwa sana kwetu. Kesho tutajitahidi na kuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho unatarajia kuona kutoka kwetu. Hamza aliposikia hivyo aliishia kujiambia moyoni ya kwamba nina matarajio gani? Mimi nipo hapa kwa sababu ya kutaka kumsaidia Yulia basi. Naam, hata hivyo mara baada ya kuongea hivyo alijikuta akiwa na swali alilotaka kuuliza kabla ya kuondoka. Hamza akasema kwamba Tambwe, kwako wewe mashindano haya ni muhimu sana mpaka unataka kuchaguliwa, Ukilinganisha na watu wengine, kwako wewe ni sehemu ya familia kubwa, na sidhani kama kuwa sehemu ya Sleeping Lions kuna faida kubwa sana. Mara baada ya Hamza kuongea vile, kidogo Tambwe alionekana kushangaa kabla ya kujibu. Tambwe akasema kwamba Mr. Hamza, unadhani nipo kwenye mashindano haya kwa ajili ya faida yangu mwenyewe? Hapana. Sleeping Lions ni kitengo kikubwa sana kuliko hata cha Malibu. Kama nikifanikiwa kujiunga, nitakuwa na uwezo si tu wa kujilinda mwenyewe na familia yangu, lakini vile vile nitakuwa na uwezo wa kulinda taifa langu kwa maisha yangu yote na kuhakikisha hakuna adui wa kuondoa amani tulionayo.
Mara baada ya kusikia maneno hayo, alionekana kushangaa kidogo. Hakudhania hayo ndio yalikuwa malengo ya Tambwe. Sasa Tambwe akasema ya kwamba hata kama nikishindwa kuchaguliwa awamu hii, nitafanya kila linalowezekana kujiunga na kitengo cha Malibu au kuwa komando wa jeshi. Ndoto yangu ni kuwa mwanajeshi mwenye mchango mkubwa kwa nchi yangu, na juhudi zangu nilizoweka kutimiza ili zisipotee. Hamza alijikuta akiwa tu kimya. Kwake yeye alikuwa ameishi kwa kutangatanga dunia nzima, na likija swala la nchi yangu ni kama hakuwa na uelewa nalo sana. Hata hivyo maneno ya Tambwe ya kujitoa yalimgusa. Alijiuliza, kwa hiyo kuna watu wana mapenzi makubwa kwa nchi zao kama Tambwe? Tambwe akasema ya kwamba Mr. Hamza, najua nitakuwa najikweza sana juu ya ninachoamini, lakini sio mimi tu, hata wenzangu wote tupo hivi. Hamza akasema usio na wasiwasi. Nilikuwa nikishangaa tu kama una imani kubwa namna hii. Maisha yangu yote yamekuwa ni ya kutangatanga nchi hii na ile. Sijawahi kufikiria sana kuhusu neno nchi yangu. Tambwe akasema nadhani kikubwa ni kujua asili ya damu yako, inatosha kabisa. Mimi nimesikia kutoka kwa Sister yule ya kwamba ulivyokuwa kisiwani kule uliweza kulinda mali muhimu ya taifa kwa kushinda kikosi cha Delta Zero. Tayari umetutengenezea mfano wa kufuata nyayo zako. Hivyo tutaonyesha heshima zetu kwako kwa kufanikiwa. Anyway, vizuri sana. Huu ni mtazamo mzuri. Mimi naenda kwenye chumba changu, tutaonana kesho. Na muda huo Hamza akiwa kwenye korido alijihisi kama amefundishwa somo muhimu sana, somo la uzalendo kwa nchi yake. Pale pale alijiuliza kwamba mimi ni mzalendo kwa nchi gani sasa? Licha ya kufikiria sana, alishindwa kupata jibu la haraka na kuishia tu kujicheka mwenyewe huku akizidi kusonga mbele. Usiku huo Hamza hakulala kabisa. Aliishia kufanya mazoezi yale ya kukata viuno, yani demon dance. Yulia aliyekuwa akimwangalia alijikuta kuna muda akicheka na kuanza kumuigizia Hamza. Hata hivyo alijaribu kidogo tu na kujihisi kuchoka na kulala pale pale. Sasa siku iliyofuata asubuhi, hatimaye mashindano yalianza kwenye uwanja mkubwa wa mazoezi. Mara baada ya hotuba fupi kutoka kwa Afande Simba, wanajeshi washiriki waliingia kwenye ulingo mkubwa uliokuwa umeandaliwa mmoja baada ya mwingine. Upande wa Hamza na baadhi ya watu wengine wa kutoa huduma walikuwa wamekaa mita kama 30 hivi mbali na ulingo huo mkubwa kwa ajili ya huduma za dharura pale ikitokea majeruhi. Ingawa mfumo huo ulichochea ushirikiano baina ya watu, kulikuwa na makundi yaliyokuwa yakiaminiana wao kwa wao. Hivyo timu nyingi zilikuwa na watu kama 8 au 9 hivi. Kwa haraka haraka, upande wa timu inayoongozwa na Tambwe ilionekana kuwa nzuri. Sasa yule akasema kwamba ni bahati kuona wengi wanaaminiana wao kwa wao na wameenda kinyume na sheria ya shindano ya kutokufungamana na wengine. Ni kwa sababu japo ndio sheria za mashindano kwa ajili ya kutengeneza timu, lakini mwisho siku anayechaguliwa ni mtu na sio timu inayofanya vizuri. Isitoshe pia inawezekana mkaaminiana, lakini mnaruhusiwa kusalitiana ndani ya ulingo. Hivyo usishangae kuna watu wameongea na timu nyingine kutokupigana na kusaidiana kubakia ndani ya ulingo. Alijibu Hamza. Msikilizaji, anachomaanisha hapa Hamza ni kwamba licha ya kwamba timu hizo zilionekana kama zile zile za kikambi, mwisho wa siku anayechaguliwa sio kambi bali ni mtu. Hivyo kuna uwezekano mtu ndani ya timu akawasaliti wenzake muda wowote kama alishatengeneza ushirika na watu wa timu nyingine. Mfano, naweza kwenda kuomba ushirikiano na baadhi ya watu ambao najua siwawezi kabisa, na kuambia kwamba mkiniona ndani ya ulingo msinishambulie na mimi sitawashambulia, huku tukihakikishiana wote tunabaki. Sasa muda huo kabla ya mashindano kuanza, bwana mwenye mwili mkubwa alisogea karibu na Hamza na Yulia. Akasema kwamba Mr. Hamza, naweza kuuliza kitu? Hamza alikuwa ameshamuona huyo bwana muda mrefu tu akisogea kuelekea upande wao, lakini hakutegemea kama atakuja kuongea na wao. Hamza akauliza kwamba vipi tena, unataka kuendelea kumrekodi mpenzi wangu kwa siri ama? Aliuliza Hamza. Bwana huyo hakuwa mwingine bali ni Chinga wa kambi ya nyumbani tu, na haikueleweka alitaka kuuliza nini. Hasa Chinga mara baada ya kuulizwa swali hilo alijikuta akihisi hofu na kukataa haraka haraka, akasema hapana, sirudi tena. Hamza akasema okay, kama ni hivyo vipi tena? Chinga akasema nataka tu kujiunga na timu yenu kwa muda ili kutengeneza ushirikiano. Aliongea huku akiwa na hali ya tahadhari. Pia alimwangalia Hamza kwa makini kuona kama kuna mabadiliko. Hamza aliangalia upande wa getini na aliweza kuona timu ya kambi ya nyumbani tu ndio kwanza walikuwa akiingia. Naona watu wa kambi yenu wapo 7 tu.
Na wewe ulikuwa wa nani ambaye una mafunzo ya juu? Kwa nini hutaki kushiriki na wenzako? Wanadharau mno. Oh, kumbe. Kwa nini unakudharau? Aliuliza Hamza huku akiwa na hali ya ajabu usoni. Chinga alishia kusugua mikono yake kwa wasiwasi mno bila kutoa jibu. Kuna haja hata ya kuuliza? Inaonekana wenzake wanamdharau kwa kuwa na tabia mbaya. Hamza pia alishangaa na kujiuliza, ina maana watu wa kambi ya nyumbani tu hiyo walikuwa serious mno kuhusu swala hilo na kulifanya kuwa kubwa kiasi cha kutomtaka ashirikiane nao. Sasa jamaa akasema kwamba Mr. Hamza, tafadhali niache nishiriki. Okay, vipi kuhusu master wako? Atasemaje? Master kaniambia nifanye mimi ninachotaka, hivyo nimeamua nijiunge na watu wako. Kwa nini umechagua timu yetu? Kwa sababu naamini timu ambayo unaifundisha lazima itakuwa na nguvu. Aliongea akijaribu kumsifia Hamza kidogo. Anyway, wewe nenda kaonane na timu yangu, utawaelekeza waniangalie. Nitawapa ishara. Mara baada ya Chinga kusikia hivyo, haraka sana alitingisha kichwa chake na kukubali kwa furaha. Akasema asante sana Mr. Hamza. Tukumbukeni msikilizaji, Beida alimwambia kwamba kesho kuwa makini na maamuzi utakayoyafanya. Tumia akili sana na usikurupuke. Sasa ngoja tuendelee mbele msikilizaji. So muda ule kabla hajaondoka, alionekana kufikiria na kusitasita kwa wakati mmoja. Lakini pale pale alifanya maamuzi. Akaingiza mkono mfukoni na kuibuka na kitu kilichofungwa kwa kitambaa. Akasema kwamba Mr. Hamza, kuna haka kamzigo kangu, naona noma kuingia nako kwenye ulingo. Unaonaje nikiweka hapa ukiniangalizia? Hamza alishia kushangaa na kujiuliza ni kitu gani hicho. Sasa pale pale alishika kitambaa kile na baada ya kukishika alikifungua. Ndani aliweza kugundua kulikuwa na jarida la picha za wanawake warembo waliovalia vichupi. Yule mara baada ya kuona gazeti hilo alionekana kuwa na muonekano wa dharau zaidi. Akasema kwamba wewe muuni unachosha sana. Akasema kwamba samahani kama nawakosea, lakini ni muhimu kwangu na nimeogopa nikikiacha hostel master ataliona. So nilipata kwa shida sana ili maana haturuhusiwi kuwa na vitu hivi kambini. Sasa licha ya hayo, Hamza hakutaka kumcheka kutokana na tabia yake. Alijua lazima huyu bwana ni mwanachama mkongwe wa Chaputa, yaani chama cha Punyeto Tanzania. Kujichua. Akasema sawa, haina shida, nitakulindia. Jamaa akasema shukrani, ngoja niingie uwanjani sasa. Mara baada ya kuingia ndani ya uwanja, alienda moja kwa moja kwenye kundi la Yulia. Na pale pale mara baada ya kujielezea, Tambwe alionekana kuangalia upande wa Yulia kisha kwa Hamza. Hamza aliishia kutoa ishara ya kukubali tu. Vijana wale wasingeweza kupinga jambo lile. Afu isitoshe, Hamza alishasema Chinga alikuwa na uwezo mkubwa wa mafunzo ya nishati kuliko wao. Hivyo hata kama akijiunga nao asingekuwa mzigo. Sasa Yulia akiwa hajaridhika kabisa akasema, kwa nini umemkubali yule mshenzi? Hamza alishia kutabasamu tu huku akiweka lile jarida kwenye mfuko wake wa suruali. Usimwangalie yeye kama yeye kwa tabia yake. Anaonesha hajawahi kukutana na mwanamke, ndio maana. Kweli ndio. Anajaribu tu kutafuta namna za kujisisimua mwenyewe. Sidhani kama ni kosa, kama ameweza kufikia level ya ukamilifu wa mwili, maana yake ana upekee wake. Sidhani kama ni mtu mbaya. Isitoshe, yupo tayari kuonyesha tabia yake bila kuificha. Yaani unaongea kiwepesi sana kumtetea, au kwa sababu ni mshenzi mwenzako? Anaongea Yulia huku akikumbuka kile kilichotokea siku ya jana kwenye vichaka kule na kutamani kumkandamiza Hamza na kisigino cha kiatu chake. Hamza alishia kutabasamu tu huku kwa wakati mmoja akigeuza uso wake upande wa jukwaa la majaji kwa namna ya kuwazia namna alivyokaa. Muda huo kila kitu kilionekana kuwa kawaida, lakini hakuelewa Beida alikuwa akimaanisha nini kwa kumwambia asiwe mwenye kukurupuka na ajitahidi kuwa mtulivu. Saa 4 kamili, Afande Musiba aliongea kwa sauti na kuamrisha mashindano yaanze. Mara tu baada ya kuongea hivyo, washiriki wote 400 waliokuwa ndani ya uwanja wa ulingo walianza kupigana wao kwa wao. Muda huo uwanja ulikuwa umejaa sauti za makelele ya mapambano, huku msisimko mkubwa wa nishati za mbingu na ardhi ukisambaa na kuwafikia hata waliokuwa wakiangalia. Ilikuwa ni kama vita vya kihistoria. Muda huo wale waliokuwa katika muundo wa timu hawakuonekana kushambulia kwa kutawanyika, bali walijikusanya pamoja na kushambulia katika safu maalum. Hata hivyo, vijana wengi walidhania kwamba kuwa katika timu kungerahisisha mambo, lakini hali ilikuwa tofauti. Kila mmoja alionekana kuwa na uwezo sawa na mwenzake. Punde tu wale waliodhani wanapaswa kushambulia kwa mtindo wa timu walijikuta wakipoteana na kuvaana na washindani wengine moja moja na kuanza kupigana. Katika mazingira ambayo kulikuwa na utofauti wa kinguvu, kushambulia kitimu kulikuwa na faida kubwa zaidi kuliko mtu kushambulia kivyake vyake. Hivyo ndani ya muda mfupi tu, wanajeshi ambao hawakuwa na mafunzo makubwa ya nishati za mbingu na ardhi walianza kudondoka mmoja baada ya mwingine na kukosa vigezo vya kuendelea na pambano. Upande wa nje ya ulingo, viongozi wakuu wa kambi walikuwa wakipiga makelele mengi kujaribu kuwaongoza washambulie kitimu, lakini ni kama sauti zao hazikuwafikia kabisa wanajeshi hao. Upande wa majaji wote walikuwa makini mno wakiangalia mapambano hayo. Walikuwa na nyuso kama vile wanajiuliza kama watu wanadondoka haraka hivi wataweza kupata wale watu wanaowatamani kuwachagua. Hata hivyo, katika mapambano hayo ya wengi hapakosekani timu inayovutia macho ya watu. Ilikuwa ni timu ya watu 9 ambao walijigawa mara tatu katika pande tofauti tofauti. Moja ilikuwa ikishambulia, moja ilikuwa ikilinda na nyingine ilikuwa ikitoa msaada. Wakati wa kupiga hatua walikuwa ni kama wanaamrishana kusogea, kiasi kwamba hawakuachana kabisa. Timu hiyo ya wanajeshi 9 walikuwa mwishoni mwa ulingo na walionekana ngangari na wenye muunganiko mkubwa. Katika jukwaa, majenerali kadhaa wa jeshi walikuwa wakinyoshea timu hizo huku wakionekana kujadiliana wao kwa wao kwa namna ya kuridhika. Ilikuwa tu angalia lile kundi la watu wa kambi ya moto bwana. Ni formation gani wanaotumia wale? Hii inaonekana ni kitu ambacho walishajifunza bwana. Naona pande zote wanafanya vitu kwa muunganiko mkubwa. Wanashambulia pamoja, wanarudi nyuma pamoja na kisha wanasaidiana ndani ya muda kabisa. Lakini sasa yule bonge si alikuwa kwenye timu ya kambi ya nyumbani tu bwana. Kwa nini amejiunga na timu yao? Hebu angalia anachokifanya bwana. Kazi ni kukwepa maadui tu. Nadhani ni kwa sababu ni muoga. Ndio maana watu wengi hawakutaka kumfanya kuwa sehemu ya timu. Msikilizaji, timu iliyokuwa imevutia macho ya watu wengi ilikuwa ni ya familia ya Yulia. Muda huo mwanamke huyo alikuwa katika hali ya furaha kubwa. Alitamani kupiga makelele ya kushabikia timu yake. Yulia kwa furaha akasema kwamba ilikuwa bahati uliwapeleka kwenda kujiunga na jeshi lako vitani. Angalia wanavyojua kushambulia. Nina uhakika hata wasipochaguliwa wote, tutawapeleka hata watatu. Yulia aliongea kwa furaha. Hamza akasema bado ni mapema sana. Kuna baadhi ya wenye uwezo mkubwa hawajaanza kuwasogelea. Ngoja tuone wakipigana angalau na 50% ya watu wote ndio tutaweza kupata majibu. Yule akasema, yule kibonge kazi yake ni kujificha tu na kukwepa tu mashambulizi. Yaani hata hajatumia silaha yake kabisa. Ana faida gani sasa kwenye timu yetu? Aliuliza Yulia akimlenga Chinga ambaye alichokuwa akifanya hakikumridhisha. Hata Hamza alikuwa akimwangalia Chinga kwa karibu. Alionekana kama mtu ambaye alijiunga na kundi hilo sio kwa ajili ya kushindana bali kwa ajili ya kutumia uwezo wa wenzake kujificha dhidi ya mashambulizi. Sasa muda huo sauti kali iliweza kusikika kutoka kwa mmoja wa watu waliokuwa nje. Sauti ilisema, Haji, unafanya nini hapo? Hebu ondoe mchezoni bwana, hilo kundi la familia Wanyika. Hamza walijikuta wakikunja sura zao na kugeuza macho. Pale pale alijua mtu huyo ni yule mzee wa jana, baba yake Haji. Yulia kwa kejeli akasema, ni mzee bwana hana hata aibu kabisa. Amemfanya mtoto wake kama msukule wake. Upande wa Hamza hakuongea chochote. Aliangalia kwa makini katika uwanja huo kumtafuta Haji alipo. Ukweli ni kwamba haikuwa hata shida kumwona kwa sababu Haji pia alikuwa akivutia macho watu wengi. Katika uwanja huo wa mapambano ni Chinga na Haji waliokuwa wakionekana kuwa na level za juu mno za mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. Hata hivyo kulikuwa na utofauti mkubwa baina yao. Wakati Chinga akitegemea timu ya Yulia kujilinda dhidi ya madui, upande wa Haji alikuwa akipambana pande zote kuhakikisha anawazima maadui haraka iwezekanavyo. Haji pia alikuwa akiwakilisha kambi ambayo ilikuwa ikifadhiliwa na familia ya Kijazi. Lakini tokea mwanzo wa pambano mpaka muda huo ni kama hakuwa na timu, akizunguka uwanja mzima. Haji alikuwa ni kama ng'ombe akikimbia uwanja mzima na kuwapiga vipushi watu waliokaa kwenye ukingo wa ulingo na kuwafyatua nje ya uwanja. Hiyo yote ni kutokana na spidi yake kubwa ambayo ilifanya wengi wasiweze kumuona na walikuwa wakishangaa tu anajitokeza mbele yao ghafla. Sasa watu wanaweza kujiuliza yule kijana anatumia mbinu gani? Kulingana na taarifa zake hapa, huyu anajifunza mbinu mbili kwa wakati mmoja bwana. Mtambao wa nyoka na mnyato wa chui. Sasa kama ni hivyo, kwa nini ana spidi kubwa kiasi kile? Msikilizaji, katika eneo la jukwaa, baadhi ya wataalamu wa mapigano walikuwa wakijadiliana mara baada ya kuona kile ambacho Haji alikuwa anakifanya. Nadhani mnamkumbuka Haji. Haji alikuwa anakimbia na Hamza usiku usiku mpaka wakamfanyia surprise Regina ya kumwagia mvua ya maua. So kimsingi ni kwamba mbinu ya mtambao wa nyoka na mnyato wa chui haimpi mtu spidi kubwa kiasi hicho. Ni mbinu tu ambayo malengo yake ni kumsogelea adui kimya kimya bila ya kumtengenezea sauti. Upande wa juu, viongozi wa kambi ya anga la bluu walikuwa katika hali ya fahari na masikitiko kwa wakati mmoja. Unaanza tu kuongea akisema kwamba sasa uwezo wa Haji umezidi kuongezeka bwana, ndio kwanza yupo level ile, lakini anaonekana kuwa na uwezo mkubwa mno. Mwingine akasema ni kweli, lakini inasikitisha, ni mtoto wa familia ya Kijazi bwana. Hivyo hata kushinda kwake hakuwezi kutupatia heshima yoyote zaidi ya familia yake bwana. Haijalishi bwana, bado watajulikana kama mwanafunzi aliyepatia mafunzo yake kwenye kambi yetu bwana. Naam, muda huu ni kama ulingo ulikuwa ni wa Haji na familia ya Yulia. Haji alikuwa kama chui, huku wanajeshi wa familia ya Yulia wakiwa kama mbwa mwitu wanaotembea kimakundi. Ingawa Kijazi alikuwa akimpigia makelele Haji, lakini bwana huyo hakuonekana kuyatii kabisa. Alionekana kama mtu ambaye alikuwa na mpango wake kichwani. Kambi ya moto ilikuwa ikipigana kwa ushirikiano mkubwa. Walikuwa wamevumilia mpaka pale ambapo angalau watu 150 hivi walikuwa wamebakia ndani ya ulingo. Na kati ya watu hao waliobakia, asilimia kubwa walikuwa na mafunzo ya juu mno. Kulikuwa na makundi yaliyokuwa yakipigana kwa mtindo wa kikambi. Kwa mfano, kambi ya nyoka walikuwa timu moja, kambi ya anga la bluu, kambi ya ngoma na nyingine kama sita hivi, bila kusahau baadhi ya kambi nyingine ambao walibakia wenyewe bila timu. Ingawa wanajeshi wa kundi la Yulia walikuwa wamebakia wengi, walikuwa na mafunzo ya chini na kuonekana kuwa wepesi kudili nao. Hata hivyo, kwa sababu ya Hamza, kambi ya Nyumbanitu na nyoka hawakutaka kupigana na kambi ya moto. Sasa matokeo yake, kambi ya nyoka ilienda kutafuta kambi nyingine, mahasimu wao, na vile vile kambi ya Nyumbanitu ilienda kutafuta watu wa kambi nyingine na kupigana nao. Matokeo yake ni kwamba timu zilikuwa kama zimebalance, kasoro kambi ya moto na kambi ya anga la blue ambayo inaongozwa na Tambwe haikuwa na washindani. Ndipo macho ya Haji yalipotua kwa kambi hiyo. Muda huo huo Tambwe alitambua kuwa adui anayefuata ni Haji na kambi yake ya anga la blue, na walishia kuangaliana kwa tahadhari. Haji muda huo aligeuza uso wake na kuangalia uelekeo wa Hamza aliposimama. Hamza mara baada ya kukutanisha macho yake na Haji, aliweza kugundua kuwa kijana huyo alikuwa katika hali ya kutokujua cha kufanya na alikuwa na hisia mchanganyiko. Kumbukeni hii timu ya Tambwe ipo chini ya Hamza na Yulia. Tukumbukeni pia Haji pia anafahamiana na Hamza. Sasa muda ule Hamza alitoa kicheko kidogo, kisha akaongea kwa nguvu akiwapa maelekezo watu wa kambi ya moto. Akasema, nisikilizeni, huyo Haji licha ya spidi yake kubwa na stamina, hana tofauti na wanajeshi wengine tu wenye level sawa na yake. Kwa sababu ya spidi yake, msije mkamdhania ni mtu mwenye mikono sita. Ni mjinga mmoja tu anayependa kukimbia kama kibwengo. Mkimweza huyo, mmeweza kambi anayotokea na familia yake. Sasa mara baada ya Tambwe na wenzake kusikia maneno hayo ya Hamza, walijikuta wakijaa hali ya kujiamini na morali yao kupanda. Sasa upande wa Haji, licha ya kusikia maneno ya Hamza ya kumkejeli, hakujua kwa nini, lakini angalau alipata amani. Upande wa jukwaa, mara baada ya mzee Kijazi kusikia maneno hayo ya kejeli kutoka kwa Hamza, alijikuta akiwa na hasira kama, yani ni kama kujihisi kichwa chake kinataka kuota pembe za ng'ombe. Haji akicheka akasema kwamba sawa bro, Basi mimi kibwengo ngoja nipigane nao vizuri, aliongea Haji akicheka. Mara tu baada ya kuongea vile, kufumba na kufumbua, alikuwa mbele ya timu ya moto kwa kutumia mbinu ya mtambao wa nyoka. Msikilizaji, mtambao wa nyoka ni mbinu fulani hivi ambayo unatembea bila kupiga hatua. Yaani ni kama vile unavutwa kwa mbele, lakini sio hivyo, ni aina tu ya mapigano. Sasa Tambwe ambaye ndiye aliyekuwa na mafunzo ya juu kidogo, alisogea mbele na kutumia mbinu ya kuwasha moto. Mpango wake haukuwa kupangua mashambulizi ya Haji, bali alikuwa akitoa nafasi ya wenzake kumkwepa. Sasa Chinga ambaye alikuwa na kazi ya kukwepa maadui, alijikuta akiruka mara mbili kwa kupiga sarakasi akikwepa shambulizi lile. Chinga akasema ya kwamba uwi, jamaa akaniogopesha kufa huyu bwana. Mnafanya nini? Mzuieni asije kunipiga bwana. Aliongea Chinga huku haraka haraka akitumia miguu yake kwenda kujificha nyuma ya timu ile. Upande wa Salome aliongoza wenzake na kumzingira Haji pande zote. Wakaanza kumshambulia. Sasa muda ule walipotaka kumshambulia, ghafla tu Haji alianza kukimbia kwa mtindo wa kutengeneza duara, na mara moja tu alifyatuka akimlenga Tambwe kwa nia ya kuvunja mtego ule wa kuzungukwa. Wakasema jamaa na spidi kubwa mno. Vijana hao walijikuta wakihisi kama macho yao yanaona upepo tu. Spidi aliyokuwa nayo Haji ilikuwa kama vile amegeuka kuwa jini. Alikuwa ni mwanajeshi wa aina ambayo hawakuwahi kukutana naye. Sasa upande wa Haji, mara baada ya kuona amezingirwa pande zote, aliona mbinu pekee ni kuzunguka kwa spidi kubwa, huku akipanga kumvamia mtu yeyote kwa kumshtukiza ili avunje duara hilo. Hivyo ndio muda ambao alimuona Tambwe kama shabaha yake, akiamini alikuwa na uwezo wa chini wa mafunzo ya nishati. Ingawa Tambwe alikuwa na uwezo mkubwa wa kujihami, hakuwa kwenye levu za Haji. Hivyo alijikuta akisukumwa kiasi cha kuanza kurudi nyuma na kutengeneza ufa kwenye mduara waliotengeneza. Ni muda huo huo watu wengine wa kambi ya Haji walianza kuwashambulia kwa nyuma ili kutegua safu yao. Yule alijikuta akianza kupaniki, akasema pumbavu, huyu Haji ana uwezo mkubwa kweli, kwa staili hii vijana wetu si watatolewa mchezoni kabisa. Yule alianza kupaniki huku akishika sketi yake. Muda ule alipokuwa akimwangalia Hamza ili kujua cha kufanya, alimuona Hamza akitoka na kuelekea upande mwingine wa ulingo. Hamza alienda kusimama karibu na alipo Chinga. Muda huo Chinga alikuwa akikimbia huku na kule, huku akijifanyisha yupo kwenye maumivu makali sana. Asa mara baada ya kumuona bwana huyo akajifanya kuumia, Hamza alitamani kucheka, akasema kwamba wewe mshenzi wewe, ukiendelea na huo ujinga wako natupa mzigo ulioniachia. Chinga alijikuta kakamaa mwili na pale pale alisimama kama vile amekurupushwa, akasema Mr. Hamza, sio makusudi, mapigo ni makali sana huwa aisee. Hamza akasema wewe mjinga wewe, hata morali ya kupigana huna. Kwa nini umejiunga na timu yetu sasa? Hivi unadhani tunaweza kukuruhusu kujiunga na kufanya unachojisikia? Chinga akasema sio hivyo bro. Yaani mimi nikijitoa mbele hapa naweza kupigwa na kitu kizito na kutoka mchezoni bro. Na master kaniambia ikitokea mimi sijafika hatua 10 bora, yani adhabu yangu itakuwa ni simulizi ya kutisha kwa wanangu mimi nitakaozaa. Hamza akasema kwa hiyo hapo ndio ushaingia 10 bora ama? Chinga akasema mimi najitahidi kutokuumia tu, maana mimi hapa na safari ndefu bro. Alafu yule Haji ni kama jini bana. Anatisha mno. Hamza akasema basi tufanye hivi, kama ukiweza kumshinda Haji, hata kama ni kumzuia kwa muda, baada ya mashindano nitakupeleka sehemu ambayo unaona vitu live bila ya kuhangaika na picha ambazo hazina uhalisia bwana. Nitakuruhusu uchove kabisa kitu mtelezo yani. Baada ya Hamza kuongea hivyo, na alijaribu tu kumchochea Chinga, Hamza akasema kwamba hebu fikiria vizuri bwana, kama utelezi wa kujitengenezea unakuburudisha, haya utamu wa utelezi asili utakuwaje? Hebu fikiria vizuri hapo Chinga. Fikiria vizuri tu, yani jinsi unavyoingia na kutoka. Fikiria vizuri tu Chinga. Hamza aliendelea kuongea kumboost jamaa. Chinga mara baada ya kusikia maneno hayo akasema yeah, yani ni kama vile mwili wake sasa umeongezewa mafuta mengine yenye nguvu zaidi. Morali yake ilipanda na alionekana kumeza mate mengi, akasema lakini vipi kuhusu master, namtorokaje bro? Hamza akasema ukiwa na mimi unadhani master wako ataongea chochote? Sasa mara baada ya Chinga kusikia hivyo kwa dadadeki, aliona hii kweli na mantiki. Na pale pale mara baada ya kufikiria kwenda kufanya kiukweli ukweli, mwili ulimsisimka, akasema kwa dadeki kama tu sabuni na enjoy hivyo. Nikienda live live, mafuta ya nazi tu na enjoy nikienda live live. Sasa jambo hilo lilikuwa ndio ndoto zake. Sasa muda ule mwili wake ulitutumka kama vile alikuwa akitaka kupasuka. Wenzake ambao walikuwa wakimuona Chinga kama mtu anayetaka kufa muda wote walishangaa akiona mabadiliko makubwa.
Sasa Chinga akasema, Mr. Hamza, si umesema nimzuie tu? Hamza akasema ndio, ukiweza kumzuia tu inatosha, sidhani kama utamweza kumshinda. Chinga akasema lakini hela sina. Hamza akasema wewe unamaanisha nini? Chinga akasema sina hela za kulipia huo utelezi. Hamza akasema acha ushenzi wewe, usiwe na wasiwasi. Gharama za utelezi zitakuwa juu yangu. Nitakupeleka sehemu ambayo utakuwa ni wewe tu yani. Unataka mwenye nyama nyingi au kimbaumbau? Hata vifutu tu utawaona wenye nyashi za kutosha, ni wewe tu. Mara baada ya Chinga kupata uhakikisho ule kudadadeki, pale pale mwili wake ulianza kufunikwa na msisimko wa nishati za mbingu na ardhi na kuangalia upande aliyopo Haji. Muonekano wake ulikuwa serious mno, kama vile anakwenda kummaliza na pigo moja tu kudadadeki. Muda huo huo Tambwe na Salome walionekana kabisa kumshindwa Haji na walishia kusaga meno yao tu wakijitahidi kuvumilia kuvuta muda, lakini hawakuwa kabisa na nguvu za kushambulia. Sasa ni muda ule ule, ghafla tu mwamba aliyeahidiwa mtelezo, hey, Chinga alisikika akipiga makelele huku akichomoa silaha yake iliyokuwa mgongoni. Ulikuwa ni kama upanga hivyo nyumbani, mfupi tu ambao ulikuwa na rangi nyeusi. Akasema, naua jamani, naua! Chinga alijijaza ujasiri wa kutosha na kisha kumsogelea Haji kwa spidi. Isitoshe bwana huyu alikuwa ndio genius wa kambi ya nyumbani tu aliyeweza kufikia level ya ukamilifu wa mwili. So spidi yake ya kukimbia haikuwa ndogo hivyo, haraka tu aliweza kumfikia Haji. So mara baada ya Haji kumuona bwana huyo amemkaribia, pale pale alikunja sura na kisha kupiga sarakasi murwa kabisa na kumpiga Chinga teke bam. Haji alifanikiwa kumpiga Chinga teke zito kwa kulenga upande wa silaha yake. Teke lile bwana lilikuwa na nguvu kiasi kwamba lilimpeleka Chinga chini kama kifurushi, huku akipigiza makalio yake tu. Tukio hilo lilifanya watu wote waliokuwa wakidhani wanakwenda kuona mapigano hatari kati ya wataalamu wawili wakicheka kwa nguvu mno, ikiwemo majaji. Sasa mtu aliyeahidiwa mtelezo na akajibusti morali, kapigwa teke moja tu chali. Itakuwaje sasa? Tukutane kipande kinachofuata tuone hii vita ya ulingoni itakuwaje. Nani atabaki? Haji atashindwa ama atatolewa na kina Tambwe ama itakuwaje? Na huyu mtu aliyeahidiwa utelezo kateleza mwenyewe. Lakini swala la kunyandua kwa wanaume wanaga akili kabisa yani. Yaani unaweza ukafanya lolote lilo ili mradi upate utelezi. So tutakutana sehemu inayofuata tuweze kujua watu watakaobakia 100 ni kina nani. I say usaliti hapa ni kitu cha kugusa tu. Unayemwamini anaweza akakuchange ama akakuchenjia ghafla. Lakini bado hatujaona mpango ambao unataka kuandaliwa kwa Hamza mpaka kufikia Beida kumwambia Hamza kwamba awe makini. Huu mpango sijui utakuwaje, lakini tutaona huo mpango ambao Herman pamoja na mjomba wake wameuandaa ni upi. Ila raha yangu ni kuona kina nani watabaki ulingoni. Aliyenivunja mbavu hapa Chinga. Chinga ni mjinga sana. Anyway, God be with you till we meet again. Bye bye.